Of the chosen of God,
Na ninaweza kufanya marudio ya yale tulianza siku ya kwanza kwa wale ambaye hawakukua, ili Mungu awasaidie.
and I can do the repetition of what we started on day one to those who are not present, so as God to help them.
Kwa hiyo ninataka niambie wazazi washike watoto wao, na nyinyi vijana ambaye mnaotoka nje sana msiamkamuke tena, na wale wako nje wananisikia waingie ndani.
I want to tell parents to take good care of their children, and you boys who are getting out, don't be waking out. Those who are outside who are hearing the voice can come inside.
Kwa hiyo Mungu azidi kutusaidia.
May God continue to bless us, to help us.
Amen.
Na yes, wazazi samani na walinda mlango,
Friends, I'm sorry, and ushers,
muangalie watoto kabisa.
take good care of your children, please.
Asante
Thank you.
kwa kipindi chetu ambacho tunachoenda kumalizia.
For our program and our team that we are going to end, we had a calculation that we can be having two services,
Tulikuwa na hesabu ya kwamba tunaweza kufanya ibada mbili, lakini kulingana muda huu
but according to the time,
tukisema tumalize saa 8
if we say that we end at 2,
hatutaweza tena kupatana jioni.
we will be unable to get here in the evening again.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Kwa hiyo tutamaliza hapa na tunamaliza, uende nyumbani upumzike.
Now we'll end, then we'll finish the service. You'll be allowed to go back to your home and relax.
Amen.
Na Mungu azidi kunisaidia, anipe nguvu
And may God continue to help us, to give you power
Amen.
na akupe masikio
and to give you ears
Amen.
ya kusikia.
to hear.
Amen.
Tunaongelea kuhusu
We are speaking about
kishina nguvu za mchaguliwa wa Mungu.
topic, the power of the chosen of God.
Simama kwa Mungu tuombe.
Stand upon your feet that we can pray.
Asante Jehova.
Thank you, Jehovah.
Patia mama Mike atuombee kuhusu mke wangu ako hapo. Patia. Atuombee kuhusu neno la Mungu.
Tuombe. Baba, katika jina la Yesu tuko mbele zako. Tunakushukuru mara tena, tunasema ni asante kwa sababu Bwana ulikuwa pamoja nasi ndani ya kipindi cha kwanza. Angalia Bwana, tunaingia katika neno lako. Tunahitaji Bwana tufungue masikio wakati tutakaposikia neno lako, litujenge kiroho kama vile kimwili, lilete mabadiliko ndani mwetu. Ututumie Bwana kama gisi upendavyo. Ninamwombea mhubiri wako wa siku ya leo, acha umujaze maradufu atakapotoa neno lako, acha yeye apotee, wewe uonekane ndani mwake, usimupite wala kumwachilia. Ninakemea kila hewa zote za kupinga neno la mchana wa leo katika jina la Yesu. Kila mipango ya shetani alipanga juu ya watu wako wasisikie neno la siku ya leo, tunaliteketeza katika jina la Yesu. Acha Bwana usimame, uonekane mchana wa leo. Neno lako Bwana lisipite bure katikati yetu, bali lizae matunda. Ni kupitia uwezo wa jina la Yesu Kristo wa Nazareti tunasema amen.
Amen. Pigia Yesu makofi.
Clap to the Lord.
Amen.
Chukua nafasi yako.
Take your position.
Tunazungumzia kuhusu nguvu za mchaguliwa wa Mungu.
We are speaking about the power of the chosen of God.
Nguvu na mchaguliwa.
Power and being chosen.
Nguvu ni Mungu, mchaguliwa ni mtu.
Power is God. The chosen is man.
Manake ni vitu viwili.
These are two things.
Tunapozungumzia mtu, tunaona kazi Mungu alifanya kwa mikono yake.
When we speak about a person, we see the work God did in his hands.
Na nguvu tunaona uhai ambaye pumzi Mungu alipumua ndani mwa mtu na mtu akapata uhai.
And power, we see life. We, the breath, God breathed through man. And man became a living being.
Ndiyo inaoleta nguvu kwa mchaguliwa wa Mungu.
That's what brings power in a chosen of God.
Na ule mchaguliwa wa Mungu ni wewe.
And the chosen of God is you.
Kama unachaguliwa na Mungu, inatakiwa Mungu akupe nguvu.
If you are chosen by God, God is supposed to give you power.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Praise the name of the
Amen.
Ndio kwa maana tukasoma kitabu ya Mwanzo 2 hadi 2:7.
Lord. That's why we read the book of Genesis, chapter 2, chapter 2, verse 7.
Manake inaongelea Mungu vile alivyofanya mtu kwa mfano, akachukua udongo kisha akapuliza ndani mwake na mtu akakua.
It speaks about the way God created man in his likeness. He took that soil, then he breathed, and he became a living being.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Kwa hiyo tukaona ya kwamba mtu ambaye ni mtu wewe, tunaona material,
We see that A man who is a man who is you, we see the material things,
Amen.
vitu vinavyoonekana,
the things which are seen.
Amen.
Na pumzi tunaona vitu ambavyo havionekani,
And breathe, we see things which are invisible.
Amen.
kwa sababu pumzi, Roho wa Bwana haionekani, lakini inajulikana kupitia manifestation.
Because breath, the Spirit of God cannot be seen, but is known through the manifestation.
Amen.
Inapoonekana ndipo tunajua kwamba kuna Roho wa Bwana, kuna nguvu za Bwana
When it's seen, that's when we come to know there is a Spirit of God, the power of God,
Amen.
zinazoonekana kupitia demonstration.
which is seen through the demonstration.
Sasa tunaingia vitu vitatu, Vitu vitatu.
Now we are entering the three things. Three things.
Tukazungumzia kuhusu vitu vitatu ambavyo viko na hatari sana kwa maisha ya mchaguliwa wa Mungu.
We spoke about three things which they are so dangerous in life of the chosen of God.
Ya kwanza, miguu.
First thing, the legs.
Miguu.
The legs.
Miguu kwa nini?
Why legs?
Mchaguliwa wa Mungu, kuna mali miguu yako inaweza kukanyaga, kuna mali miguu yako haiwezi kukanyaga.
The chosen of God, there are places where feet can step, there are places where feet cannot step.
Amen.
Maana yake miguu yako kuna alama.
It means your leg, there is a sign.
Amen.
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 Kuna mali unaweza kukanyaga
There is a place you can step
Amen.
uharibu nguvu za Mungu zinazokuwa ndani mwako.
and destroy the power of God that is in
Amen.
Kuna watu wameingia kwa nyumba ya uganga, kuna watu wameingia mali ambapo haiwezi.
you. There are people. They have entered the house of witch doctors. There are people have been entering a place where it's not supposed.
Kuanzia uingie mahali pale, maisha yako imeharibika.
As from they started entering there, their life has changed and been destroyed.
Amen.
Usijilinganishe na mwingine.
Don't compare yourself to
Amen.
Wewe uko extraordinary.
somebody else. You are
Amen.
Hata kama hauna chochote, usifuate tabia ya watu wengine,
extraordinary. Even if you have nothing. Don't follow somebody's character.
Amen.
usifuate akili ya watu wengine,
Don't follow people's thoughts.
Amen.
usifuate mwelekeo wa watu wengine.
Don't follow their direction.
Amen.
Tukaongelee kuhusu mikono.
We spoke about the hands.
Mikono yetu ina alama, ni tattoo ambayo Mungu ameweka,
Our hands has got a mark. It's a tattoo created
Amen.
na hii tattoo ina alama.
by God. And the tattoo has got a mark.
Ulimwengu wa roho ina alama.
In a spiritual world,
Amen.
Ndio kwa maana ukifika kwa mganga haezi kukutendea chochote asipokuomba hata shilingi 10.
it is a mark. When you reach a witch doctor, he cannot do anything unto you when he doesn't require any cent from you, even 10 bob from your hand, through your hand.
Toa kwa mikono yako, toa kwa mikono yako. Direct unaweka alama yako kwa miungu yake, kwa vitu vinavyokuwa kiroho, atakupata haraka kwa hiyo kitu.
You put your mark in his idols, to the things which are in spirit. He will get you easier through that.
Amen.
Ndio kwa maana wanaofanya business asubuhi, unaenda kufungua duka lako, unafungua kibanda chako, unaona mtu anakuja, dada, unibadilishe kupesa.
That's why those who are doing business in the morning, you go to open your shop, you open your grocery, you see somebody coming, sister, can you give me a change, please?
Direct ukibadilisha, unapeleka mkono wako, neema yako ya hiyo siku.
When you give the change, you are taking your hand, your grace of that day.
Ama mtu anakuja asubuhi, haujaanza chochote, unikopeshe huko ninakurudishia, na unatoa, umepeleka.
Or somebody comes in the morning, you have never done anything. Can you give to me? I'll bring it back. Then you give it. You have taken.
Kwa sababu gani?
Why?
Amefanya ibada na
Has done a
Amen.
amekuja amejitayarisha.
service and has come prepared.
Wewe hujue chochote,
You know nothing.
Amen.
vile una moyo wa kusaidia, lakini ibada yote ina impact,
The way you have the heart of helping. But every service has got an impact.
Amen.
kwa sababu ibada ni roho.
Because service is in spirit.
Amen.
Kama vile umekuja leo, kile tunachofanya leo ni ibada.
The way you have come here today, what you are doing is a service.
Amen.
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 Ukikuja mkutano, ukikuja mkutano, utarudi na mkutano.
When you come in the meeting, when you come in a meeting, you will go with your meeting.
Lakini anokuja ibada inatakiwa aishe demonstration,
But whoever comes in a service is supposed to finish the demonstration,
Amen.
apokee nguvu,
to receive power,
Amen.
atoke na utofauti,
to get out with the change.
Amen.
mizigo aliyokuwa nayo ibaki mahali hapa.
The luggage he has to remain here.
Amen.
Tazama ndugu amejiunganisha, sina maneno tu, miguu yake imekanyaga,
Look upon the brother. He has connected himself, not through the word. His legs are stepped,
Amen.
mikono yake
the hands are
Amen.
amejiunganisha kwa madhabahu na
given out. Connected himself,
Amen.
akaongea
and he
Amen.
na Mungu akajibu.
spoke, and God
Kwa hiyo
Amen.
answered.
mikono yako
And the hands,
Amen.
unapofanya jambo lolote,
when you do
Amen.
weka ibada.
anything, put a service.
Amen.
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 Ninakumbuka tulipokuwa vijana, tulikuwa tunatafuta dawa ingine.
I remember when you used to be youth, we were looking for a certain medicine.
Kuna mtu fulani alikuwa anashiriki kanisa ya Katoliki, alikuwa na kitu kimoja hivi ambayo wapadri wanaweka kwa meza yao,
There was somebody who was worshiping in Catholic Church. He had something which their father used in their altar.
kwa madhabahu. Hiyo kitu wanakiweka chini ya vitambaa hiyo.
It was placed under that and covered with the cloth.
Sasa hiyo kitu iko karatasi, walikuwa tunachukua hiyo kitu tunafanya nayo ibada na kitabu ya Zaburi.
That thing is in a paper. We used to take it. We do a service with it, with the book of Psalms.
Na unapofanya hiyo kitu, ukipake mate kana kunja hivi, kanajikunja, unataja jina ya mwanamke, unaomba unaomba na kitabu ya Zaburi
And when you do that thing, you mention the name of the woman, you pray with the book of Psalms.
Kisha ukitaja huyu mwanamke, ukimsalimia, anakufuata.
When you mention that lady's name, when you greet her, she will be following you.
Anakufuata.
She will be
Hiyo
Amen.
following you.
ibada tu.
That service.
Amen.
Na sisi tulikuwa tunasikia vizuri.
And you are so
Amen.
Wanawake wanakufuata.
happy. Ladies were following us.
Amen.
Lakini hatukuwa kile tunafanya na hayo.
But we never knew what we were doing.
Amen.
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 Ni kumaanisha kwamba
Amen.
It means that there are many people, the way they are here, the way you are there.
kuna watu wengi vile wako hapa, vile uko pale, kuna mtu ameshawahi kuchukua jina lako amepeleka kwa madhabahu.
There is somebody who has already taken your name to the altar.
Kuna mtu ameshawahi kuchukua pesa yako amefanyia ibada.
There's somebody has taken your money and did a
Amen.
Kuna mtu ameshachukua nguo yako amefanyia ibada.
service with it. There's somebody who took your clothes and do a service with it.
Amen.
Zaidi sisi wanaume,
Especially women,
zaidi sisi wanawake.
especially ladies.
Amen.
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 Haujue chochote.
You know nothing.
Haujue wale wanaotembea na picha yako.
You don't know those who are walking with your photo.
Amen.
Huyu ni wangu, huyu ni wangu.
This one. This one is mine. This one is mine.
Anaenda kupeleka wanamfanyia ibada.
They do the service with your photo.
Amen.
Hata mimi nina picha ya wengine naombea.
I'm having people's photo, praying for them.
Iko hapo ofisi. Naombea. Bahati mbaya yako ipeleke kwa madhabahu ya uganga.
By bad luck, they take your photo to a witch doctor.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Praise the name of
Amen.
Kitu ya tatu tukazungumzia kuhusu sauti.
the Lord. The third thing, we spoke about the voice.
Mtu anaoitwa mchaguliwa aongee siri yake na watu wote.
Somebody is called the chosen. He never gives out the secret with anyone.
Amen.
Mchaguliwa wa Mungu, watu waone kila ambacho Mungu ameweka ndani mwako.
The chosen of God, people to see what God has placed
Amen.
Watu waone.
in you, people to see.
Kwa nini wewe ukiona alama direct unatangaza?
Why you? When you see a sign, you announce to people.
Mchaguliwa wa Mungu ni yule ano control kila anachoongea,
The chosen of God is the one who controls what he speaks.
kwa sababu adui anaweza kukutega.
Because the enemy can set a trap for you.
Wakati ulipitia majaribu, ulipitia changamoto, uliongea nini?
The moment you face temptation, you face challenges, what did you speak?
Ayubu alipitia changamoto kupitia mkono wa shetani, lakini
Job faced challenges through the hand of the devil. But
Amen.
hakulani Mungu.
he never cursed the Lord.
Amen.
Alizidi kufunga mdomo wake.
He continued to shut up his
Amen.
Hata wewe unapoomba, unapopitia changamoto, usiongee vibaya.
mouth. Wherever you pray, when you face challenges, don't speak ill.
Amen.
Wewe anza kusema mimi ni mshindi,
You start saying, I'm a winner,
Amen.
mimi ni mshindi,
I'm a winner,
Amen.
mimi ni mshindi.
I'm a winner.
Amen.
Hata vitu haviko sawa, mimi ni mshindi.
Even if things are not okay, say I'm a winner.
Amen.
Kuna msichana wangu mmoja yuko hapa,
There is one of my daughters who is here.
alipopata ujauzito mwezi moja, mwingine akaona, akasema papa, manake si ukweli, si nimeona tena.
When she became pregnant, 1 month, the other one saw it and said, servant of God, it means it's not true. I've seen again.
Nikamwambia acha kunisumbua, acha kunisumbua.
I told her never to disturb me.
Amen. Kwa
Amen.
Amen.
sababu adui analeta alama ambayo itasababisha ukate tamaa,
Because the enemy brings a mark which can cause for you to give up, to
Amen.
uchoke.
be tired.
Amen.
Kwa nini tena?
Why again?
Amen.
Lakini mimba irudi nyuma.
But the pregnancy cannot be
Amen.
Uzuri wa mimba inaenda mbele.
going up. The goodness of pregnancy, it keeps on going forward.
Amen.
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 Amen. Hata
Amen.
Amen.
kama haionekani itaonekana.
If we not, they not to be seen,
Amen.
Hata kama tuone kitu tutaona.
to be seen. If we don't see
Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa.
anything, we'll see. Praise the name of
Amen.
Leo ninakuongelesha kuhusu utofauti wa mchawi na mganga.
the Lord. Today I'm speaking about a difference of a witch doctor and a sorcerer.
Ni vitu viwili tofauti. Amen.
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 Witch doctor
Mganga ni mtu anochukua vitu anafanya ili aachilie mabaya ama mazuri.
is the one who takes things to do it so as to release the evil or the goodness.
Unapoenda kwa mganga, inatakiwa afanye selection yake ili akupe jibu mzuri ama mbaya.
When you go to a witch doctor, he's supposed to do his selection so as to give you an answer, a good answer or a bad answer.
Kuna watu wengi wameenda kwa waganga, amechukua vitu fulani, amechanga changa ili akufanye.
There are many people who have been going to witch doctor. He took certain things and combined so as to do unto you.
Ni nini ambacho mganga anapofanya ili atupe kwa maisha yako?
What is it? A witch doctor, when he does, to throw in your life.
Niliwaambia kwamba anaachilia harufu, anaachilia harufu ya dustbin, ya vitu vilivyooza.
I told you that he releases a smell. He releases a smell of a dustbin, of things which are rotten.
Ndio kwa maana wale wengi wanaoenda sokoni, wanaofanya business, unapofakia vitu vyako, inajua ujua mahali unavyoweka na uzidi kuomba, kwa sababu popote unaenda kutupa uchafu ndipo mahali shetani anatembea,
That's why those who go to the market, who are doing business, when you are sweeping your things, you need to know your placing and continue to pray, because wherever you're going to dispose it, that's where the devil
Amen.
kwa sababu anapenda uchafu sana.
walks. Because he likes a place where there is dirty.
Amen.
Kuna watu hapa hata vitanda nyumba zao ni shida.
There are people even their house is so dirty.
Amen.
Mahali pana uchafu shetani anapenda sana.
Where there's dirty, the devil likes so much.
Amen.
Leo ninawapa alama na msikasirike.
Today I'm going to give you a sign. Don't be angry.
Amen.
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 Siniko sawa?
Am I okay?
Yes. Niliwaahidi leo ninawaambia ili niwaambie wengine nimeshawajua na
I promise you, but I'm giving you. So as to show you I've
Amen.
tuko na ninyi.
known them that they are here.
Amen.
Sinasemaka ukweli?
Amen.
Ukweli kabisa.
Sinasemaka kweli?
Ndio, Papa.
Amen.
Ya, hiyo ni ushuhuda. Jina la Bwana lipewe sifa.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Wakati wanapoachilia harufu, wakati unapopata uhusiano, wameshakufanyia uganga, ile uhusiano utaharibika.
When they release a smell, when you get a relationship, they did the witch doctor, the relationship will destroy.
Kwa nini?
Why?
Kuna harufu ambayo inayoinuka itasababisha huyu akuchukie,
There is a certain smell which is raising, will cause this person to hate you, to
Amen.
akukataa,
Amen.
reject you, to forsake
akuache vitu
Amen.
you, your things.
vyako. Watu wanakuja tu vizuri, wanapofika wanaona wanapita, harufu na akili zao zinaibwa.
People will come when they reach, they see your good, they pass because of the smell.
Ni vile nilivyowaelezea.
And the way I told you,
Ndugu simama, ndugu simama, simama. Huyu ndugu aliniita,
the brother called me.
alinitumia kwanza message kwa WhatsApp.
He texted me in WhatsApp.
Amepata mali ya kazi yake, wamebeba uchawi ambaye ninazungumzia, vitu vimeweka.
He found in his shop, they have carried which I'm speaking about. Things are placed there.
Ijapo simu haingekuwa na kazi, tungeituma kwa mtandao muione. Wamebeba hivyo vitu, wametupa kwa duka yake, na yeye anapokuja anasogeza tu, lakini akili ikamkujia ya kwamba pana, ni kuna baba wa kiroho,
They have taken the things, they have thrown in his shop. And when he came, but the thought came to him that no, I have a
Amen.
kwa sababu hii ni vita vya kiroho.
spiritual father. Because it's a spiritual
Amen.
Vita vya kiroho
warfare.
Amen.
siwezi kumaliza
Spiritual warfare. I cannot
Amen.
ijapo sijauzisha
end it. If
Amen.
madhabahu yangu.
I've not
Amen.
Akasema, baba usilale, nina shida,
intervened in my altar. He said, Father, don't sleep. I'm an
Amen.
kuna mambo
issue. There is an issue
Amen.
imenipata.
that
Amen.
Nikamuuliza uko wapi na vile vitu mmeweka wapi?
I asked him, where are you? And where have you placed?
Akasema nimesogeza.
I said that I've taken.
Lengo la hiyo miti ni nini?
What is the meaning of that things?
Kwa sababu ni miti, na wewe umeshapata ingine,
Because only,
Amen.
na wewe umeshapata mavi,
and you have found
Amen.
na wewe umeshapata vitu tofauti,
pieces. You have found different things.
Amen.
umeshapata mifupa.
You have found bones there.
Lengo kuu ya hiyo miti ni nini?
The main reason of what is does it mean is to exchange, to
Ni kuhamisha
Amen.
vacate your market
soko yake mahali pale.
Amen.
Ni nini wataacha?
there.
Ni harufu ya
Others can leave. Is a smell
Amen.
wakastoma wake wanapokuja, hawampendi tena, hawamtaki tena, wanaenda wanabadilisha direction.
of customers when they come, never to love him again, never to be in need of him. They go and change their direction to a different shop.
Amen. Amen.
Na kuna
And there are also prayer of a holy
pia maombi ya mtakatifu
Amen.
person.
inatoa harufu mzuri
It gives out a good
Amen.
machoni kwa Bwana,
smell upon the house of
Amen.
machoni kwa Bwana.
God, upon the eyes of God.
Amen.
Nilipomwombea nikamwambia shika maji.
When I prayed to him, I told him, take water.
Ninajua kwa nini ninatumia maji.
I know why I do use water.
Amen.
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 Ninajua.
I know why.
Kwa hiyo usinilinganishe na mchungaji ambaye ana neema ya kumaliza na sauti,
Don't compare me with the pastor who has the grace of ending in the voice.
Amen.
lakini mimi pia ninamaliza kulingana na mwito wangu.
But I do end according to my call.
Amen.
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 Nikasema ombea maji, nikaombea maji dakika moja mbili, mimi anafanya kazi yako,
I said, pray, let us pray for the water. I prayed for that water for 1 minute or two. It's sprinkled and continued
Amen.
hakuna kitu kingine.
his job. Nothing else.
Amen.
Siwezi kuja kumwambia vile wamefanya hivyo, toa sadaka kubwa kwa sababu wao wametoa sadaka kubwa.
I cannot come and tell him the way they have done this, give out a sacrifice because they have given out a sacrifice.
Hapana,
No.
Amen.
Mungu amenipa bure na ninaitumika bure.
God has given me freely and I'm using it freely.
Amen.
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 Number 2, uchawi.
Point number 2. Witchcraft.
Uchawi sasa ni mbaya kuliko uganga, kwa sababu mchawi ni roho.
Witchcraft is because a sorcerer is in spirit.
Mchawi kazi yake ni kuharibu.
A sorcerer's work is to destroy.
Mchawi kazi yake ni kuhama.
His work is to vacate.
Mchawi si mtu wa kusogeza karibu.
It's not a person to associate with.
Mchawi ni mharibifu.
He's a destroyer.
Mchawi hayuko na moyo wa huruma.
Does not have the heart of mercy.
Mchawi ni muuaji.
He's a killer.
Heri mganga akusahau kuliko mchawi.
He's better witch doctor. He's okay more than a sorcerer.
Kwa sababu mganga anaweza kuvua vitu vya uganga umtambue, lakini mchawi haezi kwa ajili umtambue ukuwa kiroho.
Because a witch doctor can wear the things of witch doctor to you. But a sorcerer, he can't. In order for you to know that person, you need to be in spirit.
Amen.
Halo,
Amen.
Hello?
mchawi anaweza kuwa mke, mchawi anaweza kuwa mume, mchawi anaweza kuwa watoto, mchawi anaweza kuwa rafiki.
He can be a woman. He can be your husband. He can be your children. He can be your friend.
Lengo lao ni uharibifu, hawana na
Their main reason is to destroy.
Amen.
mazuri. Sasa sikiliza, kuna mali tano ambayo hawa wachawi wameweka makao yao sana.
Now listen. There are 5 places where these they are dwelling so much.
Leo ninaongelea moja, na ile ine mtanikumbusha, na ile
Today I'm speaking about one place, and the 4, you remind me.
Amen.
moja mali shetani ameweka makao yake ni kanisa.
And that one where the devil dwells so much is in church.
Amen.
Nipige makofi.
Clap for me.
Amen.
Wako kanisa.
They are in church.
Hata hivi ninahubiri wako.
And the way I'm speaking, they are in church.
Amen.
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 Lakini si wewe.
But not you.
Si ndivyo?
Amen.
Lakini tunao. Angalia jirani.
But you are together with them.
Angalia jirani wewe.
Look upon your neighbor.
Uliza jirani.
Ask your neighbor.
Ni wewe ama?
Is you or not?
Tuko nao.
We are together with them.
Tuko nao.
They are in the church.
Tuko nao.
They are in the church.
Lengo lao ni uharibifu.
Their main reason is to destroy.
Amen.
Anapokuwa karibu na wewe, jambo la kwanza anatafuta urafiki.
When he's near you, first thing, he looks for friendship.
Amen.
Jambo la pili, anakuchunguza ili akujue.
The second thing, he examines you in order to know you.
Namba la tatu, anakuuza ili ukue wake.
The third thing, he sells you for you to become his.
Amen.
Anapokuuza ukue wake, utatoa siri yako yote kwake.
When he sells you out, you give out the secret to him.
Amen.
Kuna wengine ambaye wamekosa hekima, hata ni mambo ya nyumba yao wanawaambia.
There are other people they are not wise. The issue concerning their marriage, they do share out.
Selina, unaweza kunisikia? Unaweza kuambia watu hii kitu ninafunza hii.
Yo, Papa.
Niliwahi kufunza tena mahubiri haya.
I taught about this teaching.
Yeye. Mimi ninapokuambia kitu, sikuambia kwa ajili ya kukupunish.
When I tell you something, I don't tell you in order to punish you.
Sipendaki hiyo.
I don't like it.
Ninakuambia napuuza kama ninaongea hivyo.
I tell you and I ignore.
Sasa wewe ndio kuchukulia maana.
You are the one to take it in
Amen.
Nilikuwa namuongelesha yeye.
consideration. He used to talk to me.
Amen.
Amen.
Akasema hapana, ni jirani mzuri. Naongea wote tuko kanisa.
We are in church.
Kanisa inaisha, yeye anatoka mapema. Anaenda anaipika, si ndivyo? Mimi sihubiri na ushuhuda ya watu wengine.
Amen.
Nina nahubiri. Hata wengine wanasema kwa nini papa anaongea mambo ya watu hivi? Sasa nihubiri ushuhuda ambaye haujui.
Amen.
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 Si ninahubiri na ushuhuda wangu
I preach
Amen.
na ya watoto wangu.
With my
Amen.
Siwezi kuhubiri ushuhuda wa mtandao.
daughters. I can preach the internet.
Amen.
Njoo huyu. Anapotoka ibada, jirani anaenda haraka, wote tuko washirika.
We are all members.
Anaenda yeye anaipika chai, anapika.
He went and prepare food.
Unakuja jirani, usikule kwanza kwako.
Because your neighbor, Don't eat at your home.
Kula kwanza hii.
Eat this first.
Amen.
Anakula analamba ni nzuri. Basi sitaipika yangu, tutakuja kuipika jioni tukule wote. Ni sawa, hakuna shida jirani. Best. Yeye anapitia shida kuliko yake.
Amen.
Lakini anamhudumia.
Amen.
Aya.
Amen.
Sasa baadaye akaanza kukonjeka magonjwa.
After there, I started becoming
Amen.
Hata nyinyi washirika wengine
sick. You the members.
Amen.
walifikiria kwamba ana mimba.
They thought that
Amen.
Hapo nyinyi mwamkosake kuongea.
Amen.
Wakajua kwamba amebomoa mimba.
Amen.
Si ni hivyo? Ndio huyu. Mimi kazi yangu ni kuangalia, kunyamaza. Nasikia tu. Lakini mimi ninajua ya kwamba alipwe gharama kwa kutokusikia.
Amen. Amen.
Anakonjeka, pesa yote analipa mshahara inaenda kwa magonjwa.
Amen.
Ni mara moja ndio nilienda kumwombea, sikuenda tena.
Amen.
Nikaambia waombezi kwanza kwenda kuomba. Mimi siende na watu ambaye hawasikii.
Amen.
Lakini wakati alipokuwa kusikia mume wa mke peke yake anamuongelesha.
Amen.
Aha. Ndio akajua kwamba papa ni nabii.
Amen.
Huyu wakati alisikia mume, oh, pastor wetu alikuwa anaongea hivi vitu, sikukuwa nasikia kwamba ananisema ni mimi.
Amen.
Akakuja hapa. Nilimwambiaka kitambo, sitaki nikuona mahali pale, toka kuja. Haujui kwa nini ninasema, si ndivyo? Haujui kwa nini ninasema, haujui kwa nini? Kwa sababu mchawi anajifanya mzuri sana.
Amen.
Watu wameharibu kanisa ni wachawi.
Amen.
Na tuko nao.
Amen. Amen.
Mchawi hana upendo.
Amen.
Hata hivi ninatoka jasho kwake haimsaidie.
Amen.
Hivi ninalala njaa, naumia, kwake haifanya kitu.
Amen.
Kazi yake ni uharibifu.
Amen.
Kuna aina mbili uchawi vile unavyotumika. Aina ya kwanza, mchawi peke yake. Ya pili, anatumia mtu. Anaweza kukuvua wewe, anakutumia wewe, haujui, lakini wewe ni chombo ambayo wachawi wanatumia. Wako nyuma tu yako, wanakusukuma. We ongea hivi, we fanya hivi, we fanya hivi. We ni chombo ambacho wachawi, kwa sababu umesahau lengo lako lililokuleta kanisani.
Amen.
Umeingia kwa vitu ambavyo havifai.
Amen.
Uliza jirani wako, ni nini umefuata hapa?
Ask your neighbor, What are you following?
Ni nini umefuata?
Ama wewe ni mchawi?
Or are you a sorcerer?
Ama umetumwa na wachawi?
Or you have been sent with sorcerers.
Na wachawi wameongelewa kwa Biblia.
And sorcerers They have been spoken in the Bible.
Agano la Kale na Agano Jipya.
The Old Testament and New Testament.
Hello?
Hello.
Amen.
Walinda mlango wako wapi?
Where are the ushers?
Amen.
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 Wachawi wameongelea Agano la Kale na Agano Jipya.
Sorcerers have been spoken in the Old Testament and New Testament.
Tumeelewana vizuri?
Have you agreed?
Amen.
Wangapi wanapenda tu niwabariki?
How many like to be blessed with the same sermon?
Wangapi wanapenda niwabariki leo?
How many like to be blessed today?
Amen.
Wangapi wanapenda niwabariki?
How many like to be blessed?
Amen.
Mahali pana mchawi hapakose shida.
Where there is a sorcerer,
Amen.
Their issues are rising there.
Wao wanaamusha shida.
Amen.
Their life problems.
Maisha yao ni maproblem.
Their life is full of problems.
Vituko tu, anapenda tu maneno.
They like issues.
Amen.
Ninaenda kuma alama haraka.
I'm going to signs, you need to be careful.
Unaona enda. Kama wewe ni chombo ambacho wanachotumia ama wewe ni mchawi, kazi yako kanisa ni maneno.
If you are the vessel that they are using, or you are sorcerer, your work in church is issues.
Wewe kazi yako ni maproblems.
Your problems in the church, when you finish the service, You call somebody else.
Tukimaliza ibada hapa simu inalia. Unaona? Unasikia wanasema, ulisema.
You hear what they say. That you said.
Inatakiwa utoke kwanza kwako, uende kwanza, mtatue hiyo kitu, mwongee, kisha utoke tena mwingine anapana.
You are supposed to get out of your house. You go first. You solve the issue, you speak with it. Then you say no.
Kila siku na wajirani, kwa kanisa,
Every day. With neighbors, the
Amen.
kwa familia, mahali unafanya kazi, kazi yake ni maneno.
church, the family, Wherever you are working, your work is issues.
Lengo kuu kuingiza watu kwa maproblem.
The main reason to take people to your problems.
Amen.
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 Alama ya pili ya kutambua mchawi,
The second sign to recognize a sorcerer.
ninaweza kuongea hivi hajasikia.
I can be speaking but it's not listening.
Eh? Anastuka. Kama mko na watoto, hiyo ni alama.
If you have children, that is a sign.
Ninajua kwa sababu mtoto wangu alipitia.
I know. Because my child faced it.
Amen.
Amen.
Unaongea,
You speak,
anastuka. Unaweza kumuuliza swali, yeye anakujibu tofauti.
you can ask him a question, he answers you differently.
Inatakiwa ongee mara ya pili.
You are supposed to speak in the second time.
Ya tatu, maswali yao ni ya upuzi.
Thirdly, their question is foolish questions.
Usione ni ujinga.
Don't see them that they are stupid.
Anapokuuliza maswali, anataka cheza na akili zako ili akujue.
When they ask you questions, they want to play with your mental in order to know you.
Anakuuliza swali ya mtego, ya upuzi tu.
They ask you a question to trap you.
Usione kwamba ni ujinga.
Just a stupid question. Don't think that they are stupid.
Anataka ajue akili zako.
They want to know.
Amen.
Ndio kwa maana unaona Yesu, Mafarisayo walikuwa wanamuuliza maswali na anawajibu na wao wananyamaza.
You are thinking capacity. That's why you saw Jesus, the Pharisees were asking questions and he answered them and they were quiet.
Hakukuwa na wajibu vile walivyokuwa wanataka,
They never answered them the way they
Amen.
lakini anajibu kulingana
expected. But he answered according
mitego yao.
their traps.
Amen.
Oh yes.
Amen.
Amen.
Ndio kwangu mimi ukikuja na maswali unamaliza, ninakujibu tofauti.
To me, when you come with questions, I answer you differently.
Na uzuri wangu sijuwake kubembeleza mtu,
My goodness, I don't know how to seduce somebody.
kwa sababu ninajua unaweza kuwa chombo ama wewe unaweza kuwa agent.
Because I knew you can be the vessel or you can be an agent.
Amen.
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 Unaweza kuwa chombo
You can be the vessel,
Amen.
ama unaweza kuwa agent.
you can be the
Amen.
Kwa sababu adui, mchawi, hapendi mali ambapo pana nabii wa Mungu.
agent. Because an enemy, a sorcerer, never likes to a place where there's a prophet of God.
Amen.
Mchawi anapinga nabii wa Mungu.
A sorcerer opposes the prophet of God.
Ndio kwa maana wengi wachawi pia wanaonaka.
That's why many who are sorcerers, whatever they saw,
Mchawi anaonaka.
he saw, they are in spirit.
Uchawi anaweza kukutabiri.
They can prophesy to you.
Wewe unafikiria ni nabii, lakini ni mchawi.
You think he's a prophet or prophetess, but he's a sorcerer.
Kwa ajili ya kutambua, utamaliza kwa matendo yake.
In order to know them, you'll end with their action.
Ndio utajua kusema hapana, huyu si nabii wa Mungu.
That's when you come to know this is not the prophet of God.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Clap to the Lord.
Shangilia Yesu.
Shout to the Lord.
Shangilia Yesu.
Shout to the Lord.
Ukiona mtu
If you see somebody
Unaongea analenga kidogo.
You are talking but he's ignoring.
Akili yake imeama.
His thoughts has vacated.
Jua kwamba ni agent.
Know that they are agents.
Huduma yangu ya kwanza kufanya ni ya deliverance ya mchawi.
My first ministry when I started is a deliverance ministry of a wizard.
Sikukuwa mchungaji, nilikuwa president wa wapartner.
I was not a pastor. I was the president of partners.
Maana yake nilikuwa mtu wa kutoa kanisani.
It means I was a giver in church.
Lakini nilipenda maombi.
But I liked prayer.
Na tulikuwa na maombi ya wapartner.
And we used to pray, pray for partners.
Kwa sababu ninaona kuna wapartner ambayo wamefikiria kwamba jina partner ni miziko.
Because I saw their partners who thought that the name partner Is concerning responsibility.
Hapana. Partner ni mwamuzi.
Partner is a decision.
Amen.
Amen.
Kwa ajili ya kuamua ile jina partner ifanya kazi kwa maisha yako, ongeza na maombi.
In order to decide that name partner to work in your life, You need to add prayer.
Na Mungu atakubariki upate vitu vya kufanya navyo kazi ya Mungu.
And God will bless you to get material things to do it with the service of God.
Usipokuwa na maombi, ukivaa jina ya partner, itapiganisha kazi ya mikono yako.
When you don't, you are not prayerful person. When you wear the name partner, it will contest with the work of your hands.
Inatakiwa protection ya maombi.
You need to have a protection of prayer.
Na sisi tulikuwa pale, inatakiwa tunaomba maombi yetu.
And you are there. We are supposed to pray. Our own prayer as partners.
Sasa ule mchao akaambia pastor ya kwamba kuna mambo ninayo sitawaambia nyinyi.
That sorcerer told our pastor that there are things I have I cannot tell you.
Papa Dudu.
I'll only share with Pastor Dudu.
Papa Dudu. Na nilikuwa safari.
And I was in journey.
Nilipokuja nikapata habari.
When I came back, I found the information.
Nikamwambia basi, hautanipata.
I told him now, you cannot get me.
Kwa kunipata vizuri, tukutane ukuje kwangu kabla mimi kwenda kazini.
In order to get me well, you need to come to my house before I went to my job.
Msichana akakuja akanielezea mambo yake ya kwamba papa, mimi ni kumchao.
He came, he shared with me the issues that Papa, I am a wizard.
Ndugu yake amemtoa kijijini,
The brother took her from the village, brought her to the city, the second capital of Congo, which is Lubumbashi.
amemleta mudi capital ya pili ya Kongo ambaye ni Lubumbashi. Yeye amesoma, amemaliza na anafanya kazi mzuri.
She's learned, she has finished her education. She's having a good work.
Akasema pana, huyu mdada yangu asiteseke akuje.
He said, no, my sister never to suffer in the village.
Dada amekuja kwa ajili ya kuharibu.
The sister came in order to destroy.
Amen.
Kuna watu wengi wamepokea watu kumanyumba, lakini hawajua kwamba wako na maagent.
There are many people, they have received people in their houses, but they don't know they are having
Amen.
Kuanzia ule mtu alikuja nyumbani kwenu,
agents with them. From the first person who came to your home,
Amen.
maisha yako yako vipi?
your life, how is your life?
Amen.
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 Kijana wangu mmoja jana amenionyesha nyumba yake amejenga, ploti yake.
One of my sons has shown me the house he has built, the plot.
Amesema papa, hii ni kwa miaka 3 nimefika hapa.
He said it's for the 3 years. I've reached here.
Kwa miaka 3 nimefika hapa.
For 3 years. I've reached here.
Angalia plot, angalia nyumba yangu.
Look upon my plot. Look upon my house.
Nikafurahia sana.
I was so happy.
Nikasema nitakusupport kwa sababu hii kitu umefanya, si wanaume wote,
And I said I support you. Because what you have done, not all men can do it.
Amen.
si vijana wote.
Not all men can do it.
Amen.
Miaka 3 na hii wakati ya mambo makubwa, lakini yeye anajenga.
For 3 years. And this season of issues. But he's building.
Amen.
Na hana kazi ya kawaida, ni hivi tu.
It's just a casual job.
Ni nani uliopokea baada ule kijana, ule dada tulipokutana usiku, akaniambia papa, leo ninaenda kutoa vitu vyote vya kaka yangu nilipeleka mchao.
Who did you receive? After that that sister, when we met in the night, she told me, today I'm going to give to remove everything from my brother. That
Ndio deliverance yangu ya kwanza.
Amen.
is the first deliverance I did.
Tuko na nabii, tuko na pastor.
We had a prophet, we had a pastor.
Pastor amebaki kanisa, anaongorota.
Pastor remained in the church. He was sleeping.
Na msichana anasema usi pastor.
And the lady said, this one is not a pastor.
Na pale siku hata karibu ya kuita pastor, kwa sababu nilikuwa naitwa Dudu.
And I was not there even near to be called a pastor. Because I was called.
Amen.
I was called by name.
Lakini maombi na kazi ya Mungu na
But prayer and the work of God,
Amen.
support,
I supported it.
Amen.
Tukatoka na nabii na mchao kanisani, si kwenda mbali.
We got out to the prophet with a wizard in the church. We never went far.
Akasema saa 6, saa 6 inapofika twende nje.
He said now, at exactly midnight, when it reached midnight, we need to get out.
Amen.
Tukatoka tu hapo nje kanisani.
We get out in the church. He said now,
Akasema basi mnyacha hapa.
allow me to remain here.
Yeye tukamwacha, tukasimama kwamba kanaweza kukimbia.
We left her. We were standing together.
Amen.
Akasimama,
She stood there.
mimi nyuma yake na nabii kando.
I was at her back.
Msichana akachukua kidole akaweka kwa masikio,
The lady took a thumb and placed in her ears.
akainua mkono juu,
He raised the one hand up.
akafanya hivi,
He breathed.
kunaisha, amebaki hivyo.
He remained like that.
Kuanzia saa 6 hadi saa 8 na dakika Hivyo tu.
From that midnight until 2, Just like that.
Sisi ambayo wawili tumesimama, umbu imetukula, umbu imetukula, baridi imetupika,
We who were standing, two of us. Mosquito was biting us.
Amen.
umbu imetukula. Yeye amesimama hivyo.
He was just standing.
Usicheze na ibada.
Amen.
Don't play with Don't play with services.
Usicheze na ibada. Ninaona watu wanapoomba, wengine wamesimama, wanaangalia watu, na ukiangalia shida huko nayo imekuzidi miaka.
I'm seeing people when they pray, others are standing. Others are looking at people. When you look upon the problem you have, it's more than your age.
Amen.
Utaona watu wanaabudu, unaona mtu amekaa, bado kuna kitu anaongojea.
You see people worshiping. You see other people are sitting. There is something they are waiting.
Hapana, kama ni ibada, fanya
No. If it's service,
Amen.
ibada yote.
Amen.
Kuna vita.
Amen.
Ibada yote kuna deliverance.
Amen. Amen.
Ibada yote kuna ufungulivu.
Amen. Amen.
Ibada yote kuna ushindi.
Amen. Amen.
Victory. Amen.
Msichana hivi masaa mawili na nusu hatingiziki, lakini nabii akachoka, akaniambia, "Papa, aka mtu kanatuchezea, kanaanza kutuchezea.
For 2 hours and a half. She was not shaken. But the prophet became tired and told me, this one is playing with us. She's playing with us.
Kwa kazi ya Mungu kunaomba moyo mnono.
In God's work, you need to have a big heart and perseverance.
Amen. Amen.
Tunavumilia vitu mingi.
Amen.
Kama umeitwa na Mungu, vumilia.
If you are called by God, persevere.
Amen.
Tunawavumilia sana.
Amen.
Persevere with you.
Tusipowavumilia hamutamjua Mungu.
When you don't persevere you cannot come to know the Lord.
Amen.
Oh yes.
Tunavumilia.
Amen.
Mtumishi wa Mungu akasema pana, papaka kama mtu kanatuchezea.
The servant of God say no. This one is playing with us. I say no.
Nikasema acha, huyu mtu anapigwa mvita
This person
Amen.
kwa sababu ameenda kubeba maisha, na hayo maisha yalipewa mtu.
undergoing battle because she has gone to carry life. And that life was given to somebody who was struggling with her in order to come with life.
Ni nani ambaye aliyokuwa anang'ang'ana naye ili asikuje na maisha? Ni landlord.
Amen.
Landlord.
The landlord.
Nyinyi
You people
wanaotoka na mambo ya mume wako, umepata mama aliyokuzaa ni landlord wako.
who get out with their issues of their husband. You found the mother who is your landlord.
Sikia huyu mwanaume, sikia. Kama mwanaume ni mbaya, toka enda.
If your husband is evil, get out of that house.
Amen.
Amen.
Toka.
Get out.
Amen.
Kwa nini unaambia watu?
Why do you tell
Amen.
Kama umemchoka sienda.
people? If you are tired of him, get out.
Amen. Amen.
Wakati mlipatana mlikuwa na landlord?
When you met when you are two, the landlord was not there.
Wa landlord wote hawawajui, wajirani wote hauwajui,
Amen.
You don't know your neighbors.
marafiki wote hauwajui, washirika wote hawawajui.
You don't know your friends. You don't know members.
Amen.
Tumekutana, lakini kule ulikuwa sijui.
We are met here. But where you are, I don't know.
Amen.
Ninazidi kuambia, kwa nini mimi sina marafiki?
I continue to tell you. Why don't I have friends?
Nimepitia, ninajua
Amen.
I undergo and I know.
rafiki wangu mmoja ni Yesu Kristo.
My one friend that I have is Jesus Christ.
Amen.
Amen.
Landlord anakataa ya kwamba sitaacha maisha ya huyu mtu, ninataka angaike, kwa sababu walipopitia changamoto, huyu dada aliweka landlord kama mama.
The landlord rejected that I cannot this somebody's life. I want him to suffer. Because when they face challenges, the sister kept the landlord as a mother.
Mambo kidogo anakimbilia kwa landlord.
He used to share the issues.
Landlord anawaita, Bwana, analia.
He called them. He was crying.
Landlord anawapa shauri, analia.
Advising them while crying.
Amen.
Ay, wachao wanaliaga,
Witchcraft, which doctors are, sorcerers are used to cry.
Amen.
Naliaka, lakini wabaya.
They do cry. They are evil.
Amen.
Hiyo machozi kwa ajili ya kufumba watu macho.
They are tears in order to
Amen.
Landlord analia ili kusema mambo.
She was crying. In order to share issues.
Mume anasema, mke anasema, baada msichana ametoka na Mungu ninaowahubiri, msichana aliweka mkono tupu na hii mkono kwa masikio.
The husband said, after there, and God whom I'm preaching she placed her hands empty, and the one finger in the eyes, yes.
Baada amekuja amefanya, ametoa kwa mikono vitu.
She gave out some things from her hands.
Amen.
Amen.
Mungu ninaowahubiri, deliverance yangu ya kwanza
God whom I'm preaching to, my first deliverance,
Amen.
nimeanzia na wachawi.
Amen.
I started with wizards.
Ndio kwa maana hawakuweza kula.
That's why they were able to overcome in my
Amen.
Mwili wangu ni uchungu,
life.
Amen.
damu yangu ni sumu.
My blood is poison.
Amen.
Amen.
Tukaingia na nikasikia woga, siwezi.
I became afraid.
Acha niwaambie, sikushika.
I didn't take hold of it.
Nasikiaka mambo ya uchawi
I do hear
Amen.
na niliona
about it. And I saw it
Amen.
mtu mikono tupu na anashuka na vitu.
by my eyes. Somebody with empty hands. Then he came down with some things.
Amen.
Vyo papa, vyo papa, tuingie, tuingie, wanakuja, wanakuja.
To present to me. They are coming.
Dakika chache tumeona mbwa kama ni 20
For a few minutes, we saw a dog.
Amen.
20 of them coming
inakuja mbio,
Amen.
running,
inazunguka kanisa.
Amen.
going round the church.
Ukiona mbwa usiku inalia,
When you see a dog in the night barking,
Amen.
kuna kitu wameona.
there is something he has seen.
Kuna nipe me.
Amen.
Acha nikuambie daraja mzuri.
Let me tell you, a good bridge.
Ukiona saa 6 saa 7 mbwa inalia, kuna mchawi ametoka wamemuona,
When you see the midnight, there is a
Amen.
ama kuna mchawi amerudi wamemuona.
Or there is a wizard who is coming
Amen.
Ama kuna mchawi amepita wamemwona.
Has passed, they have seen him.
Kama mko nao nyumbani ujue hiyo.
If you are together with them, you need to know this.
Mbwa ikakuja na pusi, na pusi ikafuatana, inazunguka kanisa.
A dog came with a cat. A cat. They were following each other. It went round the church.
Msichana anatetemeka.
The lady was shaving.
Papa, ule mama njoo wamekuja wote.
That lady, they are the one who are coming here.
Njoo msione ni mbwa, ni watu wote wametoka.
Don't think that they are dogs. These are people. They are coming out.
Leo hakuna kazi, wote wamenifuata kwa sababu niliwalegesha.
Today, They are following me. Because
Mama njoo alikuwa na kifungu, alipoona msichana, msichana akamwambia nipa kifungu.
he's the one who was having keys. When she saw that lady, the lady told her, give me the keys.
Yeye hakujua chochote, akaenda akafungua kwa store, ndio akabeba vile vitu na akaacha store hivyo, akakimbia.
She know nothing. She went and opened and carried the things and left the store open.
Sherehe ya usiku ikaribika.
Their celebration, the night was destroyed.
Ninakutabiria kwa jina la Yesu, ninakutabiria kwa jina la Yesu, sherehe yote ya wachawi wa maisha yako usiku wa leo, ibada ya leo inaharibika, inaharibika kwa jina la Yesu kabisa.
I prophesy to you. I prophesy to you. Every celebration of wizards in your life, the night of today, destroyed, destroyed. In the mighty name of Jesus.
Walipokuja wakaleta hiyo vitu, nikamwambia weka kwa madhabahu, weka kwa madhabahu.
When they came, they presented the things. I told them to place in the altar.
Akaweka. Pasta anaongorota, pasta anaongorota.
They placed in the altar. Pastor was sleeping. Pastor was sleeping.
Alipoweka vile vitu kwa madhabahu, msichana akikaa akatetemeka.
When he placed the things in the altar, the lady was sitting there. She was trembling.
Wapendwa, nilizungumza na msichana, msichana akaniambia saa hii wanaongea, mnapoongea na yeye anakuwa kama anadhubaa, kama analenga, kama anasinzia.
Brethren, I was speaking to that lady. The lady told me, now they are speaking. When you speak with her, it's like her thoughts are vacated.
Hapana, kuna wale anasikia ambaye kiroho mwili unachoka.
It's like she was slumbering. She was hearing from someone else who are in spirit. The body was tired.
So kwa maana watu wengi usiku miili imechoka, lakini roho yao wanaitumikisha.
That's why many people in their night their bodies are tired, but their spirit is working.
Amen.
Niongee ama msinikasirikie?
Can I speak or not? Don't be angry with me.
Ni msinikasirikie, ninawapa alama.
Don't be angry with me. I'm giving a sign.
Amen.
Amen.
Ninawapa alama.
I'm giving a sign.
Msichana akasema nini?
The lady, what did she say?
Kuna watu wengine wana magonjwa kwa mwili na hiyo magonjwa wamewapea kwa uchawi.
The other people have their sickness in their body, and their sickness have been given.
Wewe unaona ni kamtu ni kagonjwa, na hiyo magonjwa yeye
Amen.
Do you think that they know the
anajua,
Amen.
sickness
na hiyo magonjwa kazi yake ni kula pesa, aishi.
is to destroy them.
Amen.
Wakati mambo mazuri yanakuja, magonjwa inakuja.
When good things are coming, sickness also comes.
Wakati pesa wanataka ikuje, magonjwa inakuja.
When they want to receive money,
Amen.
Hiyo pesa inakuja inapata magonjwa,
sickness comes. The money comes and
Amen.
hiyo pesa inakuja inapata
gets sickness.
Amen.
problems. Msichana anasema papa, hawezi kupata mchawi usipopata identity yake.
That lady said, the servant of God, you cannot get to a wizard when you don't find their identity first.
Amen.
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 Hawezi.
You can't.
Kwa ajili ya kujua jina lake ilikuwa ngumu, hadi akaniambia papa, nitateseka sana kwa sababu ninang'ang'ana nikusikie na ninang'ang'ana niwasikie, kwa sababu wanaongea wananisumbua.
In order to know their name, it was so hard. And he told me, because I'm struggling to hear you, and I'm struggling to hear from them, because they are speaking to me, they are disturbing me.
Ha? Nikamwambia sasa communication iko aje?
And I told her, how is communication?
Akasema pasua hii kitu kiko kwa masikio yangu,
He told me, you need to operate my ears.
kuna kitu kimefura.
There is something that was in, you can think it's a boil, but
Wewe unaweza kuona ni uvimbe tu, lakini ni Bluetooth.
it was a Bluetooth, a connection.
Anasema ni kuna Bluetooth kwa masikio. Aha. Niliwaambia kwamba ninapohubiri mambo ya uchawi
I told you, when I preach about which
Amen.
kuna attack ambayo wanakujaka nayo kwangu.
we sorcerers or wizards, they do come with
Amen.
Nilisema jana hamtaniweza.
an attack. I told myself yesterday, you never overcome me again.
Amen.
Nilikuwa mlima ninaomba, nilikuwa ninaomba.
I was in the mountain praying. I was praying.
Niliporudi nikafika pa kichwa ikaanza kuniuma sana.
When I came back, I started having headache.
Nikasema mimi si shabiki wa dawa, hii hali sione vizuri.
Amen.
This
Amen.
Hadi nikekaa, waimbaji wanafanya mazoezi, natoka tu nasikia, najikaza tu.
condition not okay. Worshippers were doing their practice. I got out. I was just trying.
Amen.
Nikakataa, nikaelewa kwamba wakati wote nagusaka uchawi
And I came to understand. Every time when I talk about
Amen.
kuna kitu wananifanyia.
wizard, they do send a missile to me.
Amen.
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 Lakini usiku nilisema mimi simeze dawa,
But in the night I say, I cannot take medicine.
Amen.
ninahubiri.
I do preach.
Amen.
Kwa hiyo kama huku mchawi leo, ninakata connection.
If you are a wizard today, I'm cutting your
Amen.
Upende usipende,
connection. Either you like it or not,
Amen.
hautaruka tena.
you will never overcome it again.
Amen.
Ukiruka tena
When you
Amen.
wakupate.
Kwa jina Yesu.
continue, they get to you.
Ukiruka tena
Kwa jina Yesu.
When you continue this, to fall upon
waangukie hata kwa kanisa hii,
Kwa jina
this
aibu
Yesu.
church, shame
ikupate.
Kwa jina Yesu.
get to you.
Amen.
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 Kwa hiyo kama ni wokovu, nitakongoja kwa ofisi.
If it means salvation, I'll wait up.
Amen.
I will be waiting for you in my office.
Nikasema kuangalia kwa masikio, nikaona kitu imefura.
And when I looked upon her ears, I saw something like a ball.
Nikasema siwezi kupasua kitu kama hii.
I say that I cannot operate it. Something like this.
Inaweza kutoka damu sahi, huyu mtoto azimiwe.
She can start bleeding.
Tutasema nini?
What can I say?
Hapana.
I say no.
Tongoje kaka yake mwenyewe
Let us wait to the brother
Amen.
akuje.
to come.
Amen.
Wapendwa, mtoto wa watu aliteseka.
Brethren.
Amen.
Lakini anasema wanataka wakuje, lakini waingie kwa plot, kwa
But she was saying, they want to come, but they cannot enter in the plot
Amen.
sababu ninaona moto, moto
because I'm seeing fire.
Amen.
imezunguka.
Fire surrounded the
Amen.
Kanisa inakuwa na maombi.
plot. The church,
Amen.
Moto wa Mungu inawaka.
the prayer, the fire of God.
Amen.
Moto wa Mungu inawaka.
Fire of God
Amen.
Moto wa Mungu inawaka.
is there. Fire of God
Amen.
Moto wa Mungu inawaka.
is there.
Amen.
Fire of God is there.
Yoyote
Amen.
Anyone put
aliweka maisha yake,
Kwa jina Yesu.
your life,
yoyote
Kwa jina Yesu.
whoever,
aliweka business yake
Kwa jina Yesu.
they put your business,
Kwa
kumadhabahu haya,
this
jina Yesu.
moto wa Mungu
altar, fire of God,
Kwa jina Yesu.
unalinda.
Amen.
protect the fire of
Moto wa Mungu
Amen.
God,
unalinda.
Amen.
protect the fire of
Moto wa Mungu
Amen.
God,
unalinda.
Amen.
Moto wa Mungu
protect you. God's fire
Amen.
unalinda.
Amen.
Moto wa Mungu
protecting God's fire
Amen.
unalinda.
Amen.
Moto wa Mungu
protecting God's fire
Amen.
unalinda.
Amen.
protecting God's
Moto wa Mungu
Amen.
fire protecting you.
unalinda.
Amen.
Madhabahu yanayokuwa na maombi,
Amen. Amen. The altar which has
Amen.
moto wa Mungu hauzime.
prayer, the fire of God
Amen.
Moto wa Mungu hauzime.
cannot be quenched. The fire of God cannot be
Amen.
Wanaoitwa watoto wa madhabahu haya,
quenched. Who are called the sons and daughters of
Amen.
moto wa Mungu
this earth, the fire of God
Amen.
unawalinda,
is protecting you.
Amen.
unawalinda,
Amen.
Protecting you.
unawalinda,
Amen.
Protecting you.
unawalinda,
Amen.
Protecting you.
unawalinda.
Protecting them.
Amen. Amen.
Moto wa Mungu.
The fire of God.
Amen.
Msichana akasema
The lady said,
kuna moto, wanakuja wote, hawawezi kufika hapa, hawawezi kufika hapa papa, hawawezi, wananyogopesha tu, lakini hawana nguvu
there is fire. They come all of them. They are unable to reach us. They can't reach to them. They can't. But they don't have
Amen.
ya kufika hapa, kwa
power to reach here.
Amen.
sababu papa, huku na moto, sikujua kwamba nilikuwa na moto.
Because you have fire. I never knew that I had fire.
Amen.
Na ile wakati sikukuwa na maombi kama niko nayo, na ile wakati sikukuwa mkweli kama vile niko,
And that time I never used to pray like now.
Amen.
na ile wakati sikukuwa na wokovu kama vile niko,
I will not
Amen.
lakini sasa hivi niko mara 100.
serve like this time. But now I'm 100 times.
Amen.
Hiyo neema na nguvu
That grace and
Amen.
ikuwe juu ya maisha yako,
power be upon your
Amen.
ikuwe juu ya maisha yako.
life. Be upon
Amen.
Moto walambe
your life. The
Amen.
uchawi wote
fire swallow them.
Kwa jina
wa
Every craft
Yesu. Kwa
familia yako
of the family
jina Yesu.
unayokufuata,
Kwa jina Yesu.
following you.
moto wa Bwana,
Fire of God.
Moto.
moto wa Jehova
Fire of Jehovah.
Moto.
ukulinde.
Protect you.
Moto.
Amen.
Amen.
Sikiliza uchawi, sikiliza uchawi.
Listen. Listen to a sorcerer.
Wachawi hawaokoki.
Amen.
Sorcerers, they cannot be saved.
Wachawi wana lengo
Amen.
They have a target to call people to
ya kuita watu wa kanisa, lakini si
Amen.
church, but they are
wokovu.
Amen.
not saved.
Wachawi wanapokuja kanisa, lengo lao wanataka wafika mbele, ni vimbelembele,
When they come to church, their main reason is to reach in front
Amen.
ili wavute watu wengi,
for them to attract many
Amen.
ili waharibu watu wengi.
people, to destroy many people.
Amen. Amen.
Unamwona ni mtumishi anakuja leo vimbelembele, lakini target yake amekuja ili apate nafasi ya
You see a servant of God is coming today, but their target, they have come in order to get a chance
Amen.
kuharibu watu wengi.
to destroy many
Amen.
Anakuwa na maneno chini chini,
people. He's having issues.
Amen.
anafuata watu ambao wana baraka kubwa ili
He follow people who have great blessings so as to
Amen.
haribu mioyo yao.
destroy their hearts.
Amen.
Wanaharibu na midomo.
They destroy their tongues.
Amen.
Ni sumu inayotoka kwa vinywa vyao.
A poison from their tongues.
Amen.
Akikwambia maneno, unaanza kujiuliza swali, kwa nini nilikuja hii kanisa?
When he tells you some issues, you start asking yourself some questions. Why did I come to this church?
Kumbe ndio vile iko.
Is that the way it is?
Ni sumu.
Amen.
Sasa yeye atoki,
They cannot get out of that church.
si yeye amekuambia. Kwa nini yeye ako hapo?
They have told you.
Amen.
Ndio swali ya kujiuliza.
That is a question to ask yourself.
Kama ulitoka kanisa mahali fulani kwa sababu ya watu na wale waliokuambia hiyo maneno bado wako hiyo kanisa, jua kwamba ni wachawi.
If you got out of the church somewhere else because of people, and the one that shared you, they are still in that church. Not that they are wizards.
Amen.
Walikusukuma ukue mbali
They pushed you to be far
Amen.
na Mungu wako na baraka zako.
from your God, with your blessing.
Amen.
Sasa sikiliza, Agano Jipya.
Now listen. A New Testament,
Msomi atusomee Matendo ya Mitume 8 anza 5 hadi 11.
Acts chapter 8, verse 5 to 11.
Tusikie Agano Jipya kwa mtu aliyochaguliwa na Mungu ambaye ni Filipo.
To hear in New Testament, to somebody who has been chosen by God, who is Philip.
Alipochaguliwa na Mungu akapewa nguvu.
When he was chosen by God, was given power.
Haha. Leo kuna demonstration
Today there's a demonstration
Amen.
ya nguvu za Bwana
of God's
Amen.
katika ibada hii.
power in the service of
Amen.
Kile ninachokuomba, connection.
today. What I request from you, to be
Amen.
Kile ninachokuomba, ujiconnect kwa neema ya leo.
connected. What I request from you, connect yourself to the
Amen.
Kile ninachokuomba, jiconnect na neema ya leo.
grace of today. Whatever I request from you, connect yourself to the
Amen.
Kuna kitu kinaenda kufanyika kwa maisha yako.
grace of today. There is something going to happen in your life.
Amen.
Rakatarabaka. Kuna kitu kinaenda kutendeka kwa maisha yako.
Yes, Lord. There is something happening in your
Amen.
Kuna jambo mpya inatendeka kwa
life. There is a new thing that is happening
Amen.
maisha yako.
in your
Amen.
Whatever was not happening and prospering, going to
Vinafanikiwa, vitafanikiwa leo.
Amen.
prosper today.
Kile ninachokuomba, jiconnect
Whatever request,
Amen.
na amini.
connect yourself and believe.
Amen.
Usicheze na wachawi.
Don't joke with wizards.
Amen.
Nao pia ni manabii.
They are prophets also.
Amen.
Nao pia wanahubiri.
They do preach.
Amen.
Matendo ya Mitume 8 anza 5.
Acts chapter 8, verse 5.
Nasoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa 8 mstari wa 5. Filipo akatelemka akaingia mji wa Samaria, akawahubiri Kristo, na makutano kwa nia moja wakasikiliza.
Sikiliza mahali pale. Makutano kwa nia moja.
In one accord.
Unajua tunapokuwa kwa nia moja kanisani, ndipo nguvu za Bwana zinafanya nini?
You know, when you're in one accord in the church, that's when the power of God comes down.
Zinashuka.
Amen.
Nia moja inakuja wakati tunapokuwa na roho moja.
One accord, it comes when you have the spirit, one
Amen.
Lakini tusipokuwa na roho moja, hatutafika kwa lengo ya nia moja.
spirit. But when you don't have one spirit, we cannot reach in the target of being in one
Amen.
Utaona huyu anatoka huko, anatoa mawazo yake.
accord.
Tunaongea jambo, huyu anatoka pana, kwa nini wanaongea hivyo?
We share something. You say, why are they speaking like this? They could have done this.
Wengefanya hivyo. Kwa nini wanapanga hivyo?
Why are they planning this? They could have planned this way.
Wengepanga hivyo. Jinsi gani tunaweza kuwa washindi?
In which way can we emerge winners?
Unaweza kuwa mchawi ama unaweza kuwa chombo wachawi wanatumia.
You can be a wizard, or you can be the vessel which
Amen.
Aha.
wizards are using.
Na makutano kwa nia moja wakasikiliza maneno yale yaliyosemwa na Filipo, walipoyasikia na kuziona ishara alizokuwa akizifanya. Kwa maana pepo wachafu wakawatoka wengi waliopagawa nao, wakilia kwa sauti kuu, na watu wengi waliopooza na viwete wakaponywa. Ikawa furaha kubwa katika mji ule.
Aha.
Na mtu mmoja
Sikiliza, palikuwa na nini?
Listen,
Palikuwa na nini? Na furaha.
there was joy.
Amen.
Amen.
Leo sitaki ibada ya leo ikuwe una unyonge.
I don't want the service of today.
Amen.
Ninataka ukuwe na furaha
I want to be
Amen.
ili tutambue wachawi.
happy in the service. For us to know who wizards
Amen.
Nipe meno mzuri.
are.
Amen.
Sitaki leo utoke na machungu.
I don't want you to get up with
Amen.
Ule mchao tunamtambua leo.
bitterness. We are coming to
Amen.
Ule mchao tunamtambua leo.
know that wizard. We are coming to know that wizard
Amen.
Aliyotesa familia yenu
who made your people to
Amen.
kuanzia utotoni,
suffer from your childhood,
Amen.
aliyeharibu wazazi wako,
who destroyed your parents,
Amen.
aliyeharibu wandugu zako,
who destroyed your brother,
Amen.
aliyeharibu ndoa yako,
who destroyed your marriage,
Amen.
aliyeharibu kazi yako,
who
Amen.
aliyeharibu huduma yako,
destroyed your job,
Amen.
aliyeharibu mke wako.
Kwa jina la Yesu.
destroyed your wife.
Siku ya leo
Kwa jina la Yesu.
Today,
tunamtambua.
Kwa jina la Yesu.
we are coming
Siku ya leo
Kwa jina la Yesu.
today,
tunamwangamiza.
Kwa jina la Yesu.
destroying
Siku ya leo
Kwa jina la Yesu.
today.
Kwa
tunamwachilia
We are
jina la Yesu.
fire.
fire to him or her.
Fire.
Amen.
jina lake Simeoni, hapo kwanza alikuwa akifanya uchawi katika mji ule,
Alikuwa anafanya nini?
Uchawi.
He was a
Hapa ni Agano Jipya.
New Testament.
Aha.
akiwashangaza watu wa taifa la Wasamaria, akisema ya kuwa yeye ni mtu mkubwa.
Aha. Aha.
Wote wakamsikiliza tangu mdogo hata mkubwa, wakisema, mtu huyu ni uweza wa Mungu ule mkuu.
Aha. Wakisema
Wakamsikiliza kwa maana amewashangaza muda mwingi kwa uchawi wake. Lakini walipomwamini Filipo akizihubiri habari njema za ufalme wa Mungu na jina lake Yesu Kristo, wakabatizwa wanaume na wanawake.
asante. Chukua nafasi yako.
Take your position, please.
Huyu mtu anaitwa Filipo.
This person is called Philip.
Filipo ni disciple wa Yesu Kristo.
He was a disciple of Jesus.
Baada ya kupokea Roho Mtakatifu, na vile nilivyowafunza ya kwamba yeyote ambaye anokuwa na discipline ndiye ataitwa disciple.
After receiving the power of the Holy Spirit, and the way I taught you that, anyone who is disciplined is the one who will be called a disciple of Jesus.
Hawezi kuita disciple ijapo haujafunzwa, haujapewa mwelekeo, usienda kushoto ama kulia.
You cannot be called a disciple when you have not been taught. You have not been given a direction. Never to go right or left.
Maana yake kuna mafunzo ambaye yatakuchongwa ili ukue tofauti.
It means there are teachings which will prune you for you to be different.
Na baada ya pale akakubali, akaitwa mtume wa Yesu, mwanafunzi wa Yesu.
And after there, he accepted. He was called a disciple of Jesus. A disciple of Jesus.
Baada ya kupokea nguvu za Roho Mtakatifu, hakubaki kwa kuhubiri,
After receiving power of the Holy Spirit, he never remained in preaching.
Amen.
lakini watu waliona nguvu za Mungu zilizokuwa zinaonekana kwa mikono yake.
But people saw the power of God that was seen through his hands.
Na yule mchao alianza kuanzia utotoni, wao wakamwamini, na vile alivyokuwa mkubwa watu wakamwamini,
And that which sorcerer started from childhood. They trusted her. And the way he was great, people trusted him.
Amen.
wakajua ya kwamba huyu ni mkubwa,
They knew that this one is great.
Amen.
anatusaidia
Amen.
He's helping us.
tunapokuwa na shida zetu, anatusaidia, lakini ni mchao.
When you have issues, he helps us. But he's a wizard.
Amen.
Acha nikuambie, unaweza kuwa uliroka makanisa, lakini si makanisa yote.
Let me tell you, maybe which many churches, but not all the
Amen.
Acha ninakuambia Kabisa.
churches. Let me tell you, if you wish and you
Ijapo uliloka na uliangusha na ulisimamisha ni makanisa ingine, lakini si hii.
Amen.
Ijapo Filipo alimtambua yeye akatoa uchawi wake, hata madhabahu haya yatakubali siku ya leo.
Philip
Uchawi wote uliokufuata usududu katika madhabahu haya, uchawi wote unaokufuata unaokucontrol isududu katika madhabahu haya.
Amen.
Usicheze na uchawi.
Don't joke with the sorcerers.
Uchawi ni roho.
They are in spirit.
Uchawi ni roho, una nguvu.
They are in spirit is powerful.
Inatakiwa ukuwe mchaguliwa wa Mungu, ukuwe na nguvu za Mungu, ndipo nguvu za uchawi hautakuwako.
Amen. To have the power of God. That's when the power of sorcerer cannot be controlling you. Amen.
Kwa ajili ujua kwamba wamekupata, wameacha alama yao, wameacha tabia yao iko ndani mwako.
For you to know, they have left their They have left their character within you.
Lakini ukimkubali Yesu utapokea pia nguvu za Yesu, tabia ya Yesu, matendo ya Yesu, akili ya Yesu, upendo wa Yesu.
But when you accept you receive again Amen. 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 The love of Jesus. Amen.
Na huyu mchawi naye akabatizwa.
And this sorcerer, he was baptized also.
Amen.
Amen.
Filipo alipobatiza watu, naye akafanya nini?
When Philip was baptizing people, he baptized Simeon also.
Akabatizwa. Akabatizwa.
He was baptized.
Na huyu mchawi akamsogelea Filipo, akakuwa karibu na yeye, lakini ajiacha tabia yake.
And that sorcerer came near Philip, but he never forsaken that character
Amen.
Unajua tabia ya wachawi
of being a sorcerer. You know their character of sorcerers is
ni chuki.
Amen.
hatred.
Tabia ya wachawi ni chuki.
Their character.
Amen.
Anaweza kukuchekesha hivi wakati ya kufaulu kwako, lakini ndani ya moyo wake ni peni kubwa.
He can be laughing to you when you succeed, but inside their heart, Oh yes.
Amen. Amen.
Ndio kwa maana nimewaambia hivi, sitajenga kanisa hii na wale ninapenda.
That's why I've told you this. I cannot build this church with the one that I love.
Never.
Amen.
Ninajenga kanisa hii na wale wananipenda.
I'm building this church Those who love me.
Amen.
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 Kama unanipenda utasupport huduma,
If you love me, if you love Pastor Dudu, you will support this ministry.
Amen.
lakini kama unipendi, ongoja tu nitakuomba unipe, kwa sababu ninakupenda nitakuomba.
But if you don't love him, wait, I request from you. Give to me. Because I love you, I'll ask from you.
Amen.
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 Alama ya upendo ni wakati ninakuletea mahitaji yangu.
A sign of love is the when I present my request before you.
Amen.
Usikuwe daraja ambayo wanatumia ili nikwazike.
Don't be a bridge which they are using for me to be discouraged.
Usikuwe daraja ambayo wanatumia ili ukwaze wengine.
Don't be a bridge which they are using for you to discourage other people.
Amen.
Ndugu ametoa ushuhuda wake, Mungu amemsaidia, amenunua shamba.
The brother was testifying here. God has helped him. He has bought a plot.
Wewe hauna hata hesabu ya kununua shamba.
You don't have a calculation of buying a plot.
Kama huku na roho ya uchawi, ukitoka hapa ndio itakuwa mahubiri yako.
If you have the spirit of sorcerer, when you get out, that is what you'll be preaching to other people.
Hii ninahubiri haikusaidii kwa sababu na roho ya shetani ya wachawi, chuki, hawapende maendeleo ya wengine.
This I'm preaching. It does not help you because you have the spirit of the devil. Hatred. You don't love the progression of other people.
Mwenzako amekuwa na afya, Hapana.
Somebody else is healthy. You say, you see this one.
Naona huyu malize hisi mwili wake inaonekana hii mwili,
Amen.
Maybe this body,
Amen.
mwangalie vizuri.
you need to be careful.
Amen.
Malise alikuwa mkonde, hapana, nimeona kwamba amekanyaga.
He used to be thin. I've seen that.
Sasa we unataka nini?
What do you want?
Akinona ni vibaya, akikonda ni vibaya.
When she
Amen.
Hivi vitu ndio viko kanisa, hivi vitu ndio viko kanisa, na viko na viwango
Amen. Amen.
It has got levels.
ya madhabahu.
Amen.
Wale ambayo wanaojiita watumishi wa Mungu ndio vitu ambavyo wako navyo.
The altar of God. Those who are called the servants of God. They have these things.
Amen.
Mimi Pastor Dudu
Amen.
Pastor is standing this altar.
nimesimama kwa madhabahu haya. Mateso na mahangaiko ninayoteseka kwa ajili ya huduma hii, kama wewe ni chombo ambacho walituma, ninaita moto wa mbingu utambatana na wewe.
Suffering, because of If you are the vessel which they sent, I'm calling fire from heaven.
Amen.
Ninaita mpanga wa moto utambatana na wewe, itambatana na wewe, itambatana na wewe kwa jina la Yesu.
Amen. Kwa jina la Yesu.
Jesus.
Ninaongea na moyo wangu wote.
I'm speaking with all of my heart.
Amen.
Amen.
Inatakiwa watu wajue niko na Mungu.
People are supposed to know that I serve the living God.
Wakati mchawi mmoja anakiri uchawi wake kwa madhabahu haya,
When one sorcerer
Amen.
actions in this altar,
yeye aliona, alihakikisha ule mchawi alikuja kwangu akakiri Hapa.
I saw it and I confirmed it. He came to me and confessed in the office.
Amen.
Kilichobaki akuja akili hapa.
Amen.
Lakini akakimbia.
But she ran away.
kwa sababu mali walikuwa wanaishi alikuwa ameshajulikana.
Amen.
Kwa sababu mume wake alikuwa anaongea.
The husband was speaking to people, telling people the secret.
Sasa ninataka wewe unaokuwa katikati yetu, Mungu wangu anaweka confusion
I want you who is in our midst, my God
Amen.
mkambi yako.
Amen.
Unakuja kumadhabahu na nikizidi viwango unaweza kubaki bubu auongee.
You are coming this altar to confess. And it goes to different extent. You can remain dumb.
Amen.
You cannot talk.
Kuongea kwako ni kumadhabahu haya.
You are talking in this altar.
Amen.
Amen.
Ninaongea na moyo wote.
Amen.
Philip,
Philip,
huyu mtu akamsogelea, lakini bahati nzuri usilinganishe neema ya wachungaji.
these people, this person came near him by good luck. Don't compare the grace of any pastor.
Amen.
Usinilinganishe.
Don't compare me.
Amen.
Usifuate ibada hii ulinganishe na ibada ingine
Don't follow this service and compare with other service
Amen.
mali pengine ulitoka.
Amen.
somewhere else.
Hapana.
No.
Kila mtu ana mwito wake.
Everybody has got his calling.
Amen.
Amen.
Okay. Kwa njia nyingine.
In other words,
Kuja. Kwa njia nyingine.
In other words, This one is a pastor.
Huyu ni pastor. Anaitwa Morgan.
Pastor Morgan.
Pastor Morgan. Huyu ni Pastor Dudu.
This is Pastor Dudu.
Amen.
Amen.
Huyu Mungu amemuita pastor kwa njia yake.
This God has called him pastor In his way.
Mimi Mungu ameniita kwa njia yangu.
God has called you pastor In your own way.
Sasa wewe unataka tufanane.
Now you You want us to resemble.
Nihubiri kama Morgan.
I preach like Morgan.
Morgan ahubiri kama Dudu.
Morgan to preach like Dudu.
Injapo tuko wa pastor, tukuwe na huduma moja, lakini hatuna neema moja.
If you are all pastors, to have one ministry, but we don't have one grace. Amen.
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 Injapo tutakuwa vile unavyotaka, tubadilishe na majina.
If we be like the way you want. We need to change our name.
Amen.
Asiite tena Morgan,
Never to be called Morgan.
Amen.
aite Dudu, na mimi niite Dudu, Pastor Dudu, Pastor Dudu.
To be called Dudu. Dudu to be called Morgan.
Huduma ambayo iko ndani mwake njoo ule uko ndani mwangu.
The ministry
Amen.
To be in Pastor Dudu.
Amen.
Amen.
Kama unataka nitumike kama ule pastor,
If you want me to serve like that pastor, you need to change his name, or I change my name to be like
yeye abadilishe jina lake akuwa Dudu, ama mimi nibadilishe jina lake nikuwa kama yeye.
Amen.
him.
Tumeelewana vizuri?
Amen.
Do you agree?
Sasa sikiliza.
Now listen.
Philip, kazi yake ilikuwa aombee mchao wokovu na mubatize.
Philip, his work was to pray to a sorcerer, salvation, and to baptize that sorcerer.
Kunaisha. Kunaisha.
That was enough.
Hajamaliza jambo ingine ambayo tumekujia hapa kupokea nguvu.
You have never entered anything which you have come here to receive power.
Amen.
Kupokea nguvu.
Amen.
Kupokea nguvu.
Amen.
Unaweza kuwa umebatiza ni sawa.
Maybe you are baptized is okay.
Unaweza kuwa uliokoka ni sawa.
You are saved is okay.
Unaweza kuwa unafanya huduma ni sawa.
You are minister is okay.
Lakini una nguvu za Roho Mtakatifu.
But you have the power of the Holy Spirit.
Amen.
Kwa sababu nguvu za Roho Mtakatifu ni ukweli.
Because the power of the Holy Spirit is the truth.
Amen. Amen.
15 inasemaje? 15.
Mstari wa 15. Ambao waliposhuka wakawaombea wampokee Roho Mtakatifu.
Anza 12, 14.
Na mitume waliokuwako Yerusalemu waliposikia ya kwamba Samaria imelikubali neno la Mungu, wakawapeleka Petro na Yohana, ambao waliposhuka wakaombea wampokee Roho Mtakatifu.
Endelea.
Kwa maana bado hajawashukia hata mmoja wao.
Hajawashukia hata mmoja wao.
They were not but they are baptized with Philip.
Lakini wamebatiza na Filipo. Huyu mchawi amekiri uchawi wake.
The sorcerers confessed.
Lakini nguvu za Roho Mtakatifu never.
But the power of the Holy Spirit was not operating in them.
Kuna watu hapa wamejiita sana, mimi ni mchungaji, mimi ni mhubiri, mimi ni mwombezi, mimi.
There are people who are calling themselves pastors, preachers, intercessors. I.
Kuna Roho Mtakatifu.
Do you have the Holy Spirit in you?
Amen.
Amen.
Kuna Roho Mtakatifu.
Are you filled with the Holy Spirit?
Kwa sababu Roho Mtakatifu anapea ufunuo.
Because the Holy Spirit gives you revelation.
Amen.
Roho Mtakatifu analeta ufunuo.
Holy Spirit brings revelation.
Amen.
Amen.
Kuna mtu nimegusa moyo wake.
Amen.
Somebody has touched his heart.
Na leo umepona kwa jina la Yesu.
And today you are healed in the name of Jesus.
Kuna mtu nimegusa moyo wake.
I've touched somebody's heart.
Na leo umepona kwa jina la Yesu.
And today you are healed in the name of Jesus.
Endelea.
Kwa maana bado hajawashukia hata mmoja wao, ila wamebatizwa tu kwa jina lake Bwana Yesu.
Wakaweka mikono yao juu yao, nao wakampokea Roho Mtakatifu.
Amen.
Amen.
Na ule mchawi alipoikaa pale, yeye aombi, watu wanapokea Roho Mtakatifu, yeye apokei, amekaa tu anaangalia.
And that sorcerer, when he was there, he was not praying. People were receiving the power of the Holy Spirit. He never received. He was just looking.
Kuna watu wana hivyo.
There are people who are like that.
Angalia, kwa Mungu hakuna ubosi.
Now look, to God.
Amen.
In God there are no bosses.
Amen.
Amen.
Kwa Mungu hakuna ukomavu.
In God, there is no maturity.
Amen.
Kwa Mungu hakuna kiburi, kujiinua.
To God, there are no pride.
Kwa Mungu hakuna cheo.
To God, there are no titles.
Sisi wote tuko bure chini.
We all, we are nothing.
Mtu anaokuwa na kiburi ni yule ambaye hakuna roho ya uchawi ndani mwake.
Somebody who has pride is somebody who has the spirit of sorcery in him or her.
Amen.
Huyu Simeon amekaa, yeye anaangalia tu.
This Simeon was sitting there. He was just examining people.
Au watu wanapokea Roho Mtakatifu, yeye anaangalia tu.
People are receiving the power of the Holy Spirit.
Mwisho akafuata Petro ya kwamba nina pesa.
At the end, he followed Peter that I have money.
Wapendwa, some hiyo miandiko.
Brethren,
Hii huduma nimepewa bure.
this ministry I've been
Amen.
Hakuna mali nilipewa ili nipokee neema kwa mtu, nipokee mafuta kwa mtu.
given freely. No, I have given for me to receive grace from somebody. To receive anointing.
Mungu amenipa kwa neema tu.
God has given by grace.
Mungu amenipa kwa neema tu.
By grace.
Sina chochote nilichofanyia.
I've got nothing that I did.
Amenipa kwa neema.
He has given me by grace.
Kwa hiyo deni niko naye ni kupeana bure.
Now the debt I have, give out freely.
Kupeana bure.
Give out freely.
Ukiamini leo yale ambayo haiwezekana inawezekana leo.
If you believe today, impossible. Possible today. Amen.
Yale ambayo mlitumia pesa haikuleta jibu, kwa mkono wa Pastor Dudu unapokea jibu leo.
Whatever you use money, never brought an answer to the hand of Pastor Dudu. You are receiving an answer today.
Aha.
Amen.
Hata Simeoni alipoona ya kuwa watu wanapewa Roho Mtakatifu kwa kuwekewa mikono ya mitume, akataka kuwapa fedha akisema, nipeni na mimi uwezo huu, ili kila mtu nitakayemweka mikono yangu.
Sikiliza, analinganisha uchawi na kupokea nguvu za Mungu.
Comparing sorcery activities with the power of the Holy Spirit.
Nguvu za Mungu tunaipokea utiifu.
The power of God we receive through obedience.
Amen.
Unapoitwa na Mungu,
When you are called
Amen.
tii,
by God, obey God.
Amen.
tii.
Amen.
Obey God.
Anasema enda, ninaenda.
He said, go, I go.
Amen.
Anasema rudi, ninarudi.
He said, come back, you
Amen.
Anasema enda, ninaenda.
be coming back. He said, go, go.
Amen.
Tii.
Obey.
Amen.
Usilete sababu.
Don't give a reason.
Amen.
Kama unaleta sababu haujaitwa.
If you bring a reason, you are not called.
Amen. Amen.
Ukileta sababu haujaitwa,
If you bring an excuse,
Amen.
ika mtu wa kanisa,
you need to be a member of the church.
Amen.
inaweza kuwa wewe ni mchawi.
Maybe you are a wizard.
Amen.
Mungu akitaka kukutumia usilete sababu.
When God wants you to use you, don't give out an excuse.
Amen.
Watu wengine wamepokea Roho Mtakatifu, lakini Simeon yeye apokei, yeye anaangalia tu.
Many people have received the power of the Holy Spirit, but Simeon was not receiving the power. He was examining people.
Wanafanya nini?
What are they doing?
Anafanya nini?
What are they doing?
Anafanya nini?
What are they doing?
Kisha akakuja, mimi nina pesa, ninataka na mimi munipe hiyo ili tupokee.
Then he came again. I have money. I want me also to give it that power to me.
Ukienda Pastor Dudu ama kwa mtumishi wa Mungu, anakuambia kwamba pokea nguvu niko nayo, toe sadaka, ule mtu ni mwizi.
When you come to Pastor Dudu or to the true servant of God, he tells you that receive the power which I have. Give out a sacrifice.
Amen.
That person is a thief.
Amen.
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 Mungu ametupa bure
God has given out
Amen.
na tunapeana bure.
freely, and we are giving out freely.
Amen.
Ukiishi kunibariki haina shida,
If you feel to bless me, no problem.
Amen.
ni wewe tu,
You by yourself.
Amen.
lakini usinibariki ili
But don't bless me
Amen.
upokee kile kiko ndani mwangu.
for you to receive what is in
Amen.
Kile kiko ndani mwangu
me. What is in me
Amen.
kinaomba utiifu.
request obedience.
Amen.
Oh yes.
Inua mkono juu, sema leo
Raise up your hand. Say today,
Leo
ninatii
I obey
ninatii mwito
mwito wangu,
my calling.
wangu,
ninatii
I obey
ninatii
mwito wangu.
my calling.
mwito wangu. Amen.
Injapo mimi ninakukemea kwa madhabahu haya, unafura, bado wewe ni mchawi.
If I rebuke you in this altar, you are still a wizard.
Amen.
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 Inatakiwa uheshimu mwenye maono,
You are supposed to honor the vision
Amen.
kwa sababu Mungu anaita mtu mmoja.
bearer because God calls only one person.
Amen.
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 Mungu anaita mtu mmoja.
God calls only one person.
Amen.
Wewe unakuwa support
You become a
Amen.
wa mwito wangu,
support to my calling.
Amen.
au kuje kipingamizo
You don't come to be
Amen.
ya mwito wangu.
opposed to me of my calling.
Amen. Amen.
Nimeongea mbaya?
Hapana.
Si nimehubiri vizuri? Sasa sikiliza kwa Biblia.
Now listen to the word of God.
Mungu ana sababu na kusudi ya kuniita.
God has a reason and a purpose to call me.
Amen.
Ambia jirani wako, Mungu ana kusudi
Tell your neighbor, God has a purpose
Mungu ana kusudi ya
ya kuita papa,
to call Papa.
kuita papa.
ili mimi ni kuwa mmoja wa kutumika pamoja na yeye.
So as him to be one of the one to serve with him.
Amen.
Ongea tu, kama uone mtu anakuongelesha ni mchawi.
If you see somebody not talk to, he's a wizard.
Kwa sababu wachawi wasiki yake.
Wizards don't hear what they ignore.
Wao wanalenga tu. Wanalenga tu.
They ignore.
Ambie jirani wako.
Tell your neighbor,
Ninafurahia kwa mwito wa papa.
I'm happy
Kwa mwito wa papa.
Mimi ni moja wa kusupport mwito wa papa.
Wa papa. Amen.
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 Mungu akamuita Musa.
God called Moses.
Alimuita Musa kumfanya Mungu juu ya Farao.
He called Moses to make Upon Pharaoh.
Kumfanya Aaron akuwe nabii wa Musa.
Prophet of Moses.
Ili nabii apambane na wachawi na waganga na wachawi na waganga.
So as a prophet to wrestle wizards
Mungu amesimama. Mungu ananena, nabii analeta. Mungu ananena, nabii analeta. Mungu ananena, nabii analeta. Wachawi wanainuka na wao wana kiburi, eh? Na wao wana kiburi.
So pride.
Hivi tunaomba na wao wanaenda kuomba.
They do go to pray also.
Kwa njia nyingine, ninakutabiria ndugu, utakuwa Mungu atakubariki.
In other words, I prophesy to you, God will bless you.
Wewe unaenda unalala.
You go and sleep.
Papa anatabiri. Papa kisha sema, amesema.
Amen.
Kama uombi, wachawi watakuja, wanaiba, wanaweka vizuizi, utateseka.
If you don't pray,
Wakati unatabiriwa, fanya kazi, fanya kazi, piga magoti, omba, panda milima, kesha, funga, omba, toa, omba, ili unabii wako wewe utanyamaza wakati inatimilika.
The moment it comes to pass. Oh yes.
Hello.
Amen.
Papa ametabiri kunaisha.
Papa's You know the prophecy is opposed by your enemy.
Wewe unajua unabii unapingwa na adui. Exodus 7
Kutoka
1 hadi 5. 1 hadi 3.
Kutoka 7 Mstari wa kwanza hadi 3.
1 hadi 3. Yes.
Kitabu ni cha Kutoka mlango wa
Fanya haraka, fanya haraka nimalize. Niombee watu.
Mlango wa 7 mstari wa kwanza hadi 3. Bwana akamwambia Musa, angalia, nimekufanya wewe kuwa kama Mungu kwa Farao.
Amemfanya kuwa nani?
Mungu.
Nimeuliza kanisa. Amemfanya kuwa nani?
Mungu.
Oh, tumeitwa kwa neema.
Amen.
Tumeitwa kwa neema.
Amen.
Usiangalie mabaya uliyotenda.
Amen.
Neema ya Mungu ikikushukia leo, Mungu atakuita unakuwa Mungu wa familia yenu.
Amen. Amen.
Ya. Tumeita kwa neema. Neema ya Mungu. Neema ya Mungu. Mungu ahesabu makosa umefanya. Mungu ahesabu mabaya umefanya. Akikuita leo, akikuita leo, wachawi wa familia yenu utaiba uchawa, utanyang'anya uchawa, utanyang'anya uchawa, utanyang'anya uchawa. Inua mkono wako juu, sema leo, sema leo, Mungu ananiinua, Mungu ananigusa, amenifanya kuwa kama yeye, ili nipambane na walionipambana, walionifuata, nipambane na uchawa, uchawa, ninainyang'anya, ninainyang'anya, ninaiharibu, ninaiharibu kwa jina la Yesu.
Jina Yesu.
Angalia, kwa nini hatuogopi wachawi?
Now look. Why are we not afraid of sorcerers?
Ninaamini ya kwamba hakuna mchawi anaweza kunitingisha.
I believe no sorcerer can shake me.
Niko mtiifu kwa Mungu.
I'm obedient to God.
Kwa hiyo Mungu amenifanya nami ni kuwa Mungu juu ya wachawi.
God has made me to be God upon sorcerers. Oh yes.
Aha.
Amen.
Si ninyi mnajua nilipigwa vita sana.
You know there have been battles.
Na sikunyamaza.
Amen.
And I was not quiet.
Amen.
Amen.
Mungu yuko.
God is here.
Amen.
Kama amesha kuchagua, hakuna ule anakugusa.
If he has chosen you, no one can touch you.
Sikiliza, endelea.
Now listen.
Na huyo ndugu yako Haruni atakuwa nabii wako.
Haruni atakuwa nabii wako.
Aaron will be a prophet.
Utanena hayo yote nikuagizayo, na ndugu yako Haruni atanena na Farao, ili awape wana wa Israeli ruhusa watoke nchi yake. Nami nitaufanya mgumu moyo wa Farao,
Amen, amen.
Amen.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Amen.
Clap to the Lord.
Inua mkono juu.
Lift up your hands.
Sema wachawi wote
Wachawi wote
Every sorcerer
wanaokataa na maisha yangu leo munaangamizwa, leo munateketezwa by fire.
wanaokataa na maisha yangu leo munaangamizwa, leo munateketezwa by fire.
fire.
Amen.
Nani anaweza kukubali leo ya kwamba yeye ni mchaguliwa wa Mungu?
Who can accept today that he is a chosen of God?
Nani amekubali?
Who has accepted?
Kama huko mchaguliwa wa Mungu, nguvu za Mungu
If you are chosen of God, the power of God
Amen.
ziko ndani mwako.
is upon you.
Amen.
Nguvu za Mungu
The power of God
Amen.
ziko mbele yako.
Amen.
Nguvu za Mungu zinakuzingira.
Amen. Amen. Amen.
Sasa sikiliza 11 inasemaje?
Verse 11.
Ndipo Farao naye akawaita wenye akili na wachawi.
Na Farao baada ya Musa akachukua Aaron.
After Moses, he took Aaron
Wewe ni nabii wangu.
to be you are my prophet now.
Amen.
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 Ni nabii, mimi ndio wa madhabahu haya.
Amen.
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 Kama wewe umekuja, hata kama unajua Kizungu kumuzidi Selina, wewe unifuate tu.
If you have come, if you know how to speak English more than me, you need to follow me.
Amen.
Si ni hivyo?
Amen. Is it
Amen.
Wewe unifuate tu.
so? You need to follow Dudu.
Amen.
Ili tuweze hiyo vita.
So as to overcome that battle ahead of us,
Amen.
Ili watoto wako wapate nafasi kwa madhabahu.
so as your children to get a chance in this altar.
Amen.
Oh yes.
Nipe mene vizuri.
Say a good amen.
Amen.
Aroni nabii,
Aaron a prophet, but his generation became
lakini uzao wake wakakuwa wakuhani,
Amen.
priests,
wakula sadaka kwa madhabahu.
eating offering in the altar of
Amen.
Si wana wa Musa, hapana, wa Aroni.
God. Not the sons of Moses, no. Sons of Aaron.
Amen.
Unapokuwa mtiifu na mwito na huduma, Mungu atagusa
When you're obedient with the calling and the ministry, God will touch
Amen.
uzao wako.
upon your generation.
Amen.
Watoto wako
Your children
Amen.
hawatakuwa bilewa.
never be drunkard.
Amen.
Watoto wako
Your children
Amen.
hawatakuwa bilewa.
never be drunkard.
Amen.
Watoto wako
Your children
Amen.
hawatapakishwa mimba.
never be pregnant.
Amen.
Watoto wako hawatakuwa kuma street.
Amen.
Never be poor.
Amen.
Watamtumikia Mungu.
Serve the Lord.
Amen.
Amen.
Acha nitabirie mtu mmoja
Can I prophesy to somebody
Amen.
ambaye mume wake ni mlevi.
whose husband is drunkard?
Amen.
Mungu unayotumikia kwa madhabahu
God whom you are serving this altar
Amen.
siku ya leo,
today,
Amen.
kwa neema na nguvu nimepewa, mali mume wako wako, ile ulevi wote, ile ulevi wote, ninaachilia mkono wa Bwana, ninaachilia mkono wa Bwana.
Amen. Amen. Kwa jina Yesu. Kwa jina Yesu. Kwa jina Yesu. Kwa jina Yesu.
Anapojaribu kunywa atapike, anapojaribu kunywa atapike.
Kwa jina Yesu. Kwa jina Yesu. Kwa jina Yesu. Kwa jina Yesu.
Mkono wa Bwana umuguswe.
Kwa jina Yesu. Kwa jina Yesu.
Amen.
Nani anaamini? Nani anaamini?
Amen.
Kama mume wako ni kilewa, leo atatapika
If your husband is drunkard today, he's going to vomit
Amen.
ama kichwa kitamuuma.
or to have headache.
Amen.
Kama mke wako ni kilewa,
If your wife is drunkard
Amen.
leo
today,
Amen.
atatapika na kichwa kitamuuma.
Amen.
and have headache.
Amen.
Amen.
Sikiliza hapo vizuri.
Ndipo Farao naye akawaita wenye akili na wachawi.
Farao akaita wenye akili na wachawi
Pharaoh called wise men and sorcerers
na wanani?
Na hao waganga wa Misri.
and magicians of Egypt.
Sikiliza. Niliwaambia wachawi wako Agano la Kale na Agano Jipya.
I told you they are in New and Old Testament.
Farao hakutumika na manabii.
Pharaoh never served with prophets.
Farao alikuwa anatumika na wachawi na waganga na wenye akili.
Pharaoh, he was serving with wizards, magicians, and wise men.
Wenye akili ni Devon Ospa,
Wise men, these are Freemasons.
Amen. Amen.
Science Occulte, Eckankar, Rose Croix, Buddha, watu wanaoabudu miungu mingine,
People worship other idols.
Amen.
wanaiabudu,
They worship it.
Amen.
hawana nabii.
He never had prophets.
Lakini wewe Musa, ninafanya Aaron
But you Moses, I'm making Aaron
Amen.
akuwe nabii.
to be your prophet.
Amen.
Kazi ya nabii ni nini?
What is the work of a prophet?
Kuna utofauti ya unabii na ufunuo.
There's a difference between having a revelation and prophecy.
Kuna utofauti ya ahadi na ndoto.
There's a difference of promise and dream.
Amen.
Ni vitu vinne.
These are two different things.
Ahadi.
A promise.
Mungu akaahidi Ibrahimu.
God never promised Abraham.
Na Mungu akamwambia Yesu.
And God told Jesus.
Yesu akatuambia, sitawacha yatima.
And he told us, I never leave you like orphans.
Akatuahidi Roho Mtakatifu.
He promised the Holy Spirit.
Kwa hiyo ahadi haina impact kwetu sasa hivi.
Now promises does not have impact in us now.
Kwa sababu ahadi imeshatimilika.
Because promises has already been accomplished.
Ahadi imeshajibika.
Promises has already been answered.
Amen.
Amen.
Sasa hivi sisi tuliopokea ahadi ya Mungu tunaishi kwa maono.
Now we will receive the promise of God. We live through the vision.
Tunaishi kwa maono.
We live through the vision.
Kwa sababu maono huonesha alama.
Because vision shows a sign.
Maono, anaoona maono kuna alama.
Whoever saw the vision, there is a sign.
Mhubiri anaohubiri na maono anahakikisha na alama.
I preach with a vision. He confirms with a sign.
Mkristo anaokuwa na maono inatakiwa aona alama.
Who has a vision is supposed to see a sign.
Manake ni ufunuo.
That is a revelation.
Ufunuo.
Revelation.
Tunaishi wakati ya ufunuo.
We live in the season of revelation.
Hello.
Hello.
Leo Mungu akupe ufunuo.
Amen.
Baada ya kupokea Roho Mtakatifu, pokea ufunuo kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. Amen.
Mana waganga wakasimama, Wachawi wakasimama.
The magicians were there. Sorcerers were there.
Watu wa akili wakasimama, lakini Musa na Aaron wawili.
Wise men were there. But Moses and Aaron were two of them.
Musa kama Mungu, Aaron peke yake.
Moses like God, Aaron a prophet.
Farao kama Mungu, manake Farao ni Mungu, Musa ni Mungu.
Pharaoh like God. It means Pharaoh is God. Moses was God.
Hawa wachawi na waganga wanapinga nabii,
Magicians and wise men were opposing Prophet Aaron.
Amen.
lakini nabii akatumia fimbo, akaweka fimbo chini, na wao wakasema pana, na sisi tunajua.
Prophet used his stick. He placed the stick down and they say no. We also know.
Wakabeba pia fimbo, wakaweka chini.
The magician carried the stick, they placed down like Aaron.
Fimbo moja ikakuwa nyoka.
One stick
Amen.
Wao walikuwa wingi na yao ikakuwa nyoka.
They were many.
Amen.
Sasa acha nikuambie, fimbo moja, fimbo moja, nyoka moja ikakuwa ikameza manyoka 100,000 na kitu.
Theirs became a snake also. One stick, one stick, one snake became swallowed other snake 100,000.
Ni kumaanisha ya kwamba maombi yako ya siku ya leo yanaharibu uchawi iliyokufuata kuanzia utotoni hadi siku ya leo, iliyokuangamiza, iliyokutesa, iliyoweka machungu, iliyoweka magonjwa, iliyozuilia kazi ya mikono yako, iliyoacha magonjwa. Siku ya leo, siku ya leo, maombi yako inameza uchawi wao, uchawi wao, uganga wao, uganga wao kwa jina la Yesu. Leo wanaenda empty.
They are going out empty.
Leo wameenda empty.
They are going empty.
Inua mkono juu, sema miguu yangu iliyokanyaga leo, wachawi wote walionifunga leo wanaenda empty, wanaenda empty, wanaenda empty, wanaenda empty, wanaenda empty, wanaenda empty.
Raise up your hand. Say my leg.
Nani anaamini?
Amen.
Was believed.
Kwa ajili we kujua kwamba wanaenda empty, kuwa na ufunuo.
In order to know that they are going empty, you need to have a revelation.
Paulo alikuwa mtu mbaya,
Paul was an evil man.
ametesa, tuseme alikuwa na roho ya uchawi, ameangamiza kanisa, amesambaratisha kanisa,
He has He had the spirit of He has been destroying the church of Christ.
Amen.
Has splitted the church.
lakini nguvu za Mungu,
But the power of God.
nguvu za Mungu, Ya.
The power of God.
Amen.
Nguvu za Mungu zikikushukia utabadilika kuwa mtu tofauti.
Amen. Amen. Amen.
Hata katika ibada hii nguvu za Mungu zikikushukia utakuwa na imani tofauti, ukukuwa na imani tofauti.
Amen. Amen. Amen.
Nguvu zilipomshukia Paulo akakuwa mtu tofauti.
Became a different person.
Unajua wewe haujakubali kupokea nguvu.
You know you have not accepted to receive power.
Kama Petro aliweka mkono, watu wakapokea, lakini Paulo hakuna ule alimhubiri, hakuna ule alimwambia okoka, lakini nguvu tu, nguvu za Mungu ni kwa neema.
If Peter laid hands, Paul received. But Paul, no one preached to him. No one told him to be saved. But the power, power of God, By grace.
Nimeitwa kwa neema, umeitwa kwa neema, umeitwa kwa neema, umeitwa kwa neema. Usione kwamba Pastor Dudu ako special, umeitwa kwa neema.
By grace. Amen.
Paul received power.
akapokea nguvu. Baada alipopokea nguvu, hakuhubiri kama Petro,
After receiving power, he never preached like Peter.
Amen.
hakuhubiri kama Filipo,
He never preached like Philip.
Amen.
hakuhubiri kama Yohana,
He never preached like John.
Amen.
hakuhubiri kama Yakobo,
He never preached like James.
Amen.
lakini yeye alihubiri utofauti
But he preached in a
Amen.
ya kwamba mahubiri ninayohubiri
different way. That preaching that I preach,
Amen.
sikupewa na wanadamu,
I was not given by man.
Amen.
I was not taught by
sikufunza na mtu,
Amen.
man.
alifunza na nguvu za Roho Mtakatifu.
He was taught by the Holy
Amen.
Mwalimu mwema
Spirit. A good
Amen.
anapokufunza
teacher, when he
Amen.
kuna vitu vinakuwa,
teaches you, there are things that come,
Amen.
kuna ujuzi unakuwa,
there are skills that come,
Amen.
kuna ufahamu unakuja,
there's understanding you
Amen.
vitu ambavyo hukujua
receive. Things that you
Amen.
vinaanza kutoka,
never know, it starts
Amen.
vinaanza kuja.
coming up.
Amen.
Pokea hiyo neema,
Receive that grace.
Napokea.
pokea hiyo neema,
Receive that grace.
Napokea.
pokea hiyo neema.
Receive that grace.
Napokea kwa jina la Yesu.
Amen.
Wakorinto wa kwanza 2.
First Corinthians chapter 2.
Wakorinto wa kwanza 2.
First Corinthians chapter 2.
Enda haraka, enda haraka. Anza 3 hadi 5.
Kitabu ni cha Wakorinto wa kwanza mlango wa pili kuanzia mstari wa 3. Nami nalikuwako kwenu katika hali ya udhaifu na hofu na matetemeko mengi. Na neno langu na kuhubiri kwangu hakukuwa kwa maneno ya hekima yenye kushawishi akili za watu.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haikukuwa kwa hekima, kwa sababu unataka mtu aongee vizungu, aongee tu ndio utajua kwamba huyu ako na upako. Hapana. Hii inakuwa kwa demonstration.
It comes through the demonstration.
Amen.
Nguvu za Bwana.
The power of God.
Amen.
Ninakwambia leo, ulipoingia hapa na machungu, neema ya Mungu,
I tell you today, when you entered here with bitterness, the grace of God,
Amen.
flow ya Roho Mtakatifu
the flow of the Holy Spirit
Amen.
iliyomwagika mahali hapa
that was
Amen.
inagusa moyo wako.
poured here is touching your heart.
Amen.
Ya.
Amen.
Yes, yes, yes.
Anagusa moyo wako,
It's touching your heart.
Amen.
anagusa moyo wako.
It's
Amen.
Injapo mikono yako ilikuwa
touching your heart. If your hand was
Amen.
inakontroliwa na wachawi,
controlled with wizards,
Amen.
wanaigusa sasa.
then you
Amen.
Injapo mikono yako
control it. If your hand
Amen.
ilikuwa
was
Amen.
inakontroliwa na wachawi na
controlled by sorcerers,
Amen.
waganga, Mungu
Amen.
doctors,
sasa
Amen.
today God
anaigusa.
Amen.
is touching it.
Mungu sasa
God himself is
Amen.
anaigusa.
Amen.
touching it.
Shout fire.
Shout fire.
Fire.
Akasema nini?
Na neno langu na kuhubiri kwangu hakukuwa kwa maneno ya hekima yenye kushawishi akili za watu, bali kwa dalili za Roho na za nguvu.
Kwa dalili za Roho na za nguvu.
To the signs of the Spirit and the power.
Amen.
Mchaguliwa wa Mungu kuwa na Roho
The chosen of God. You need to have the Spirit of
Amen.
na kuwa na nguvu.
God. I need to have power of God.
Amen.
Lakini ukikuwa na roho ya mchawi,
But when you have the spirit of a sorcerer, you'll be quarrelsome.
utakuwa na ugomvi, utakuwa na fitina, utakuwa na chuki, masengenyo, utakuwa na kiburi.
You'll be a slanderer. You'll be a hater. You'll be slandering people. You'll be operating in rudeness.
Amen.
Amen.
Lakini leo tunyenyekee.
But today, let us humble before the Lord.
Amen.
Nani anapenda kunyenyekea?
Who is ready to humble?
Paulo alinyenyekea.
Paul humbled.
Wakati nguvu za Mungu zinakuingia, inanyenyekea.
When the power of God enters in you, you need to humble.
Nyenyekea kuanzia leo.
Humble from today.
Acha wale wanajua wajue.
Let those who know continue to know.
Kuna watu wanajua.
There are people who know.
Amen.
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 Kuna watu wanajua.
There are people who know more than you.
Amen.
Wanajua vyote.
They know everything.
Amen.
Kanisa ni tofauti.
The church is different place.
Amen.
Kanisa inahitaji Roho.
The church needs the Holy Spirit of God.
Amen.
Kanisa inahitaji nguvu.
The church needs power of God.
Amen.
Umefika 5.
Ili imani yenu isiwe katika hekima ya wanadamu.
Imani yetu isikue kwa hekima ya watu.
Our faith never to be in the wisdom of men.
Amen.
Nani anaamini leo ya kwamba nguvu za Mungu zikisha shuka,
Who has believed today that the power of God, when it comes down,
Amen.
waliokuangamiza,
those who destroyed you,
Amen.
waliokuikalia,
those who dominated over you,
Amen.
waliokunenea mabaya
those who spoke evil over you,
Amen.
wamekimbia,
they are running away.
Amen.
They are released
wamekuachilia.
Amen.
you.
Amini.
Amen.
Believe. Amen.
Angalia huyu ndugu.
Now look upon the brother.
Mganga anakuja na vitu vyake,
A magician came with this
ameweka kwa duka yake
and placed some things in his shop.
kabisa. Lengo lake ni nini?
What was the reason?
Lakini aliamini.
But he believed.
Pastor anasema shika maji, beba mimia pale.
Pastor told him, take water, sprinkle the water.
Niliwaambia mzee mwingine ambaye wa kichwa ya nini? Ya kondoo. Weka na kunaisha. Hakuna kitu kingine.
We prayed for water.
Hata wewe kama uko na kitu unaona ya kwamba ni ngumu kukitoa, leta.
You also, if you have something, you see it's hard to give it. Just present
Amen.
Si kitu mingi.
it.
Amen.
Ni saa hii ninabeba maji ninaweka na
Just here. We pray for
Amen.
inaisha.
water and that ends.
Amen.
Kunakuwa normal.
Amen.
Hakuna usumbufu yoyote.
It becomes normal.
Amen.
There will be no disturbance.
Na sitatusema hapa.
I cannot announce it here.
Nitakuwa nasema tu nimechoma, lakini sisema mtu.
I'll be saying that I've burned, but I'll never mention anyone.
Amen. Amen.
Yake wametupa, si yake yeye alitafuta.
They have thrown.
Lakini ile yako mama alikupa, Baba alikupa, We ulichukua we mwenyewe.
But you that was given by your mother, your father gave to you. You took it by yourself.
Kuja.
Come and confess.
Ulienda,
You went.
Kabeba jina ya mwanaume,
You presented the name of a man there.
Kapiga magoti,
You kneeled down.
Kabeba jina lake, nguo yake,
You presented the name and the clothes.
wakakupa vitu, ukakuja ukamwekea, akakula.
You were given some things. You placed it in his food. He ate it up.
Amen.
Kuja.
Come.
Wewe ni muuaji.
You are a killer.
Amen.
Huyu mtu umeshamuua.
You have killed this person.
Amen.
Maisha yake iko kwa madhabahu.
His life is in the altar.
Amen.
Aishi vile anavyotaka.
He never lives the way he wants.
Amen.
Anaishi kulingana uganga na uchawi.
He's living according to the activities that are happening in his life.
Amen.
Hello.
Amen.
Hello.
Kuna mtu ninahubiri.
Am I preaching to somebody?
Amen.
Wagalatia 1
Galatians chapter 1.
11.
Galatians 1:11.
Nimemaliza.
We are winding up.
Nimemaliza.
We are winding up.
Wagalatia 1 11.
Galatians 1 verse 11.
Kitabu ni cha Wagalatia mlango wa kwanza mstari wa 11. Kwa maana ndugu zangu, injili hiyo niliyowahubiri na wajulisha ya kuwa sio ya namna ya kibinadamu. Kwa kuwa sikuipokea kwa mwanadamu wala sikufundishwa na mwanadamu, bali kwa ufunuo wa Yesu Kristo.
Okay. Amen.
Amen.
Kwa ufunuo wa nani?
The revelation of Jesus Christ.
Ni kumaanisha kwamba hiyo mafunzo ninayokufunza ni ufunuo
It means the teaching that I'm teaching to you is the revelation
Amen.
yangu Mungu amenipa.
Amen.
God has given to me.
Amen.
Ukipata mhubiri mwingine ana ufunuo wake,
If you go to preach to others, has his revelation.
Amen.
Lakini we amini
But you believe
Amen.
leo baada ya kusikia
Amen.
after
haya
Amen.
hearing this, never get out the way I came.
sitatoka jinsi nilivyoingia.
Amen.
Nani amepokea ufunuo?
Who has received revelation?
Amen.
Wakati mchawi anaingia katika maisha yetu, anaachilia alama yake.
When a wizard enters in our life, he releases his mark.
Amen.
Oh, muda umeenda, kwa sababu ningewaambia alama ya mtu ambaye amerogwa
Time, because I told you Signs of somebody has been
Amen.
kwa ajili ujua kwamba mimi nimepelekwa, nimerogwa, nitakupa alama.
witched in order to know I have been taken, I've been witched. I'll give you a sign.
Amen.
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 Kabisa.
I'll give you a sign.
Na alama tu unatembea, nikikupa tu ukisema kweli nimerogwa.
There is a sign you walk. When I give it to you, you'll say it's true.
Amen.
Kwa hiyo kuna watu unaweza kuwashuku na uwajui, na anokuroga ako karibu na wewe.
Now there are people you can be doubting them. You don't know them. But whoever is witching you is near you.
Amen.
Wewe unapambana na mwingine na kwa njia nyingine, ule anokukujia kwa ndoto si yule anokuroga.
You are wrestling somebody else. In other words, the one who comes to you through a dream, not the one who is witching you.
Amen.
Oh, ninaona mtu fulani huyu ndio mchawi mbaya.
I'm seeing certain No.
Hapana, ule anokuroga aeze kuwa na uso wake.
The one who is witching you cannot have his face in your dream.
Amen.
Haezi.
Amen.
Kwa ajili ya kupate kuna alama.
In order to get to you, there is a
Amen.
Hiyo alama ukitoka Kakamega ukikuja hapa Lodwar,
mark. That mark,
Amen.
hata wachawi wa Lodwar wanaona
Amen.
will see the sign.
Amen.
hii ni chombo chetu.
Amen.
This one is a vessel.
Ukienda Amerika, wale wachawi wako Amerika
When you go to America,
Amen.
wanajua kusema hii ni chombo chetu.
will come to know this one is a vessel.
Kumaanisha wao wanajiconnect na wale wako huko
That it means that connect with those who are there
Amen.
ili wakutafute wakuone.
to look for you and to get you.
Amen.
Kwa hiyo wanaweza kutayarisha mwingine muungana na yeye
They can prepare
Amen.
another one to join to you.
ili wakupate.
For them to get to you.
Amen.
Kuna kitu nimeongea na wewe unaweza kuwa ulikutana na yule uliokutana naye.
Am I speaking something? Maybe you met the one that you met.
Angalia machungu uko nayo,
Look upon the
Amen.
angalia aibu uko nayo,
bitterness you have.
Amen.
angalia magonjwa uko nayo, angalia hali uko nayo, na umeshapatikana kwa sababu ni connection ya uchawi.
Amen. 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 Amen.
Over sorcery.
Amen.
Amen.
Wakishaweka alama, wanaweza kukutayarisha miaka 5 ili wakumalize,
When they put a mark in you, they can prepare 5 years
Amen.
destroy you.
Lakini unafurahia baada ya miaka 5 alama
But you are happy. After 5 years, they put a
Amen.
na unapatikana.
mark in you, and they get to you.
Amen.
Lakini ulipompokea Yesu leo anaweka alama mpya.
But when you received Jesus, today, putting a new mark.
Amen.
Ninakutabiria alama mpya kupitia damu ya Yesu aliyejitoa msalabani.
Amen. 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 Amen.
Alama mpya, alama mpya, Alama mpya.
Amen. Amen. Amen.
Wagalatia 6:17.
Galatians 6 verse 17.
Nimemalizia hapo. Na hapo tutoe, na ninawaombea. Siwezi kumaliza ibada hii nisipowaombea wote.
I cannot end the service without praying for people.
Ili tuondoe hiyo alama.
So to take away sign, the other sign.
Hakikisha nikuwekee mkono.
Make sure that I pray for you.
Amen.
Kabisa hiyo alama yote.
Make sure that the mark hindrance and
Vizuizi na vikwazo.
Amen.
discouragements.
Watu niliombea.
People whom I pray for.
Watu niliombea wakati tulikuwa na maombi ya 21 days.
People whom I prayed for. The moment you are fasting for 21 days.
Waliotamani kufanya business na wameanza business, waweka mkono juu.
Those who decide to start a business, they have started their business. Can they raise up their hands, please?
Watu niliombea 21 days.
The one that I prayed for them for 21 days.
Wale niliombea hiyo siku waweka mikono juu.
And that day to start a business.
Wale niliombea hiyo siku ya kwamba unatamani kufanya business lakini hauna capital, hauna chochote.
That day that you decide to start a business, but you don't have capital, you have nothing.
Wasimame juu, wasimame.
To stand up, please, wherever they are.
Wale niliombea, wale wote niliombea, wale wote niliombea hiyo siku.
The one that I prayed for, all of them that they were prayed for.
Amen.
Sawa. Wale ambaye wameanza kufanya business,
The one who they have started their business now.
wale ambaye wafanye business wika, lakini wale wanafanya business wasimame.
The one that they are doing business can stand.
Ninasema wale niliombea hiyo siku,
The one that they were prayed for in 21 days of prayer, but
lakini wameanza kufanya business,
they are doing business.
mtakuja nitawaombea.
Amen.
We'll pray for you.
Kama umeanza business mtakuja niwaombee. Ninajua kile ninachofanya
I know what I'm doing.
Amen.
ili musilie, kwa sababu shetani anataka kujitukuza.
Never to cry because the devil is pray.
Amen.
He wants to praise him herself.
Na nyinyi mtakuwa mnatoa chekumi kanisa,
And he'll be giving out 10%.
Amen.
na Mungu atawainua.
And God is going
Amen.
Na nikijua maduka yenu hantawatesa sana.
to lift you. And if I know your shop, I'll be coming
Amen.
Takuja naingia na beba na shota.
there. I'll be entering
Amen.
Na shota.
that shop and carry things.
Kuja tu wale wanauza matunda na shota matunda.
Those who will be selling fruits, I'll be taking the fruits.
Amen.
Wale wanauza manguo kama huyu bwana na shota manguo naenda nayo.
Amen.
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 Takuja nikuona tu nauza chakula na shota.
I'll be visiting you. If I see that you are selling food, I'll be carrying your food.
Soma
Kitabu ni cha Wagalatia mlango wa 6 mstari wa 17.
17.
Tangu sasa mtu asinitaabishe, kwa maana ninachukua mwilini mwangu chapa zake Yesu.
Aya. Aya, simama kwa miguu yako.
Amen.
Stand up on your feet.
Mtu asikutabishe tena.
Amen.
Mtu asikuhangaishe tena.
Someone never to make you to
Amen.
Mtu asikutese tena.
suffer.
Amen.
Siku ya leo
Someone never to help you.
Amen.
Today,
umepokea chapa
Amen.
the
ya Yesu
Amen.
of Jesus
Kristo.
Amen.
Sema leo,
Christ. Say
Leo,
sema leo,
today, say today,
leo, alama yote
alama yote ya uchawi,
every mark
ya uchawi, ya uganga kwa maisha yangu ninaifuta na damu ya Yesu, ninaifuta na damu ya Yesu.
ya uganga kwa maisha yangu ninaivuta na damu ya Yesu, ninaivuta na damu ya Yesu. Anza kuomba,
Start praying, start praying, start praying,
Nafuta.
anza kuomba, anza kuomba, anza kuomba, anza kuomba.
start praying, start praying, start praying, start praying, start praying.
Omba, omba, haya ni maombi yako.
Pray in the name of Jesus.
Anza kuomba, haya ni maombi yako.
Pray in the name of Jesus. This is your prayer.
Hiyo alama yote walioweka, hiyo alama yote walioweka ya uchawi, ya uganga, omba, kataa, kataa.
Every mark they place, every mark they place of witchcraft, of sorcery, pray, reject, reject.
Haya ni maombi yako.
That is your prayer.
Kataa, kataa.
Reject, reject.
Haya ni maombi yako.
This is your prayer.
Kataa, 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 kataa.
Reject, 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 reject.
Haya ni maombi yako.
That's your prayer.
Kataa, kataa, kataa.
Reject, reject, reject.
Haya ni maombi yako.
This is your prayer.
Kataa, kataa.
Reject, reject.
Alama yote, alama yote kwa damu yako, alama yote kwa mikono yako, alama yote kwa mwili wako.
Every sign, every sign, in your blood, every blood, in your hand, every mark in your body.
Leo damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu ifanye kazi, ifanye kazi.
Today, the blood of Jesus, the blood of the blood of the blood of to work in reject, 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 reject.
Kataa, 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 kataa kwa jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus.
Shika sadaka yako.
Take your offerings, please.
Shika sadaka yako.
Take your offering.
Ninawaombea baada.